Yeah.
Naam, tuko na ndugu yetu Chawa.
Cassypool mwenyewe. Siku hizi anajiita East Africa One.
Tunafanya East Africa One wapi bana?
East Africa One.
Hizi vitu za dunia bana. Tunashukuru kwa muda wako, unajua ni mtu uko na shughuli mingi sana.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana. Naam.
Ah,
Alhamdulillah.
alhamdulillah. Alhamdulillah. Bas, karibuni sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Karibuni sana.
Naam.
Nimefurahia kwa kufika kwenu.
Naam.
Unajua ndugu yangu Kido, siku mingi sana. Unajua one of the people that I celebrate in this country ni wewe, na nikupe maua yako kama bado ungali hai, kwa sababu nakumbuka wakati dunia haikuwa iona kitu ndani yangu, wewe ndio uliona kitu ndani yangu. Nakumbuka miaka kama 3-4 iliyopita, wewe ndio mtu wa kwanza kunichukua na kuita other online medias nikigombea urais wa nchi hii.
Naam. Naam.
Wengi hawajui hiyo, na nikupe maua yako kama bado ungali hai, na kwa kukuja kwako sichukulii kawaida, ila tu ni kusema asante, pamoja na dada yetu Viki Vikina.
Naam. Naam. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza tutakaa chini na East Africa One, anafahamika kama Cassypool, chawa ya Rais His Excellency William Samoei Ruto, vile vile una karibu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rafiki wa karibu vile vile chawa ya mama Daktari Mama Samia Suluhu. Vile vile tumemwona anavuka boda mpaka Uganda, inasemekana pia vile vile ni chawa ya Museveni. Tuko naye leo hii, tutazungumza naye mengi mapana, tufahamu safari yake haswa. Yeye ni mwana East Africa kwa kweli, interest yake na siasa ya East Africa iko vipi? Leo hii tunazungumzia taarifa ya taifa ya East Africa. Kwa majina mnanifahamu kama Silva Kido, mwandishi wa habari, nafanya kazi na chombo maarufu sana nafahamika kama SPM Buzz kutokea nchini Kenya. Siko peke yangu, bali nipo na mwenzangu, ningempa fursa vile vile aweze kujitambulisha.
Kabisa, asante sana Kido. Actually ajulikani tu kama Chawa, but pia East Africa One. Siku hizi Cassypool anaenda na jina East Africa One. Yes. Kwa majina anaitwa Victory Wamocho, kwenye Viki Vikina Show. Karibuni.
Naam, Cassypool, mwaka wa 2025 imekuwa mwaka ambao tumeona changamoto sana mingi kwenye East Africa. Nazungumzia tumeona wana East Africa maisha haikuwa sawa, kwa sababu pia maisha duniani haipo sawa. Kumekuwa na changamoto, lakini haswa upendo wetu wa East Africa imebaki kuwa imara. Vile vile wana East Africa wetu kuna wale ambao walipata fursa kuingia kwenye uchaguzi hivi majuzi. Vile vile majirani zetu Uganda wanajiandaa kuingia kwenye uchaguzi, na imani pia sisi pia tumebakisha mwaka moja tuingie uchaguzi. Kwako East Africa, kwa mtazamo wako, mwaka wa 2025 umeiona vipi? Umeipokea vipi?
Imekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu umeona haikuanza tu changamoto ambazo tumekuwa tukipitia wakati tunakaribia uchaguzi, ijakuwa tu ni Kenya peke yake, ila tumepitia tena hiyo maswala pale Tanzania.
Naam.
Lakini yote tano tisa tunajaribu kusema hivi ni ya kwamba imekuwa ni mwaka ambao imekuwa na changamoto haswa kwenye nchi jirani ya Tanzania, ambapo tumeona nchi ambayo haijawahi kukua na machafuko, yametokea machafuko kwenye nchi ya Tanzania. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo hatuwezi kuipuuzia ama hatuwezi kuichukulia poa, vile wabongo wanasema, hatuwezi kuichukulia poa. Na tulidhani ya kwamba tunapofanya hapa nchini kwetu ni kitu ya kawaida, haiwezi kuaffect the neighboring country. Tumejua sasa imeaffect the neighboring country, na pia unajua Uganda kutakuwa pia na uchaguzi Januari tarehe 15, na pia kutakuwa na uchaguzi Sudan pia inakuja. So changamoto ambayo tumepitia 2025 nadhani ni changamoto kubwa sana ambayo lazima tuketi chini na tujiulize maswali, ni vipi hatutapitia tena changamoto hii tena kwenye hizo nchi ambazo zimebaki kukuwa na uchaguzi.
Vile vile Cassypool, tuambie wewe kama mwana East Africa One 2025 kwako kama Cassypool chawa ya rais, imekuwa vipi safari yako?
Safari yangu imekuwa mzuri kwa sababu kwanza brand imekuwa kubwa.
Kwa sababu umeniona nimekuwa nchini Sudan, nimekuwa nchini Uganda nikikampenia mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni. Nimekuwa mwaka jana pale Tanzania na hii mwaka pia nimekuwa huko. Imekuwa mzuri na pia mbaya, kwa sababu wakati ilikuwa mzuri ilikuwa mzuri, wakati imekuwa mbaya, umejua nimepitia changamoto mingi sana ambao ni mbaya sana. Kwenye mitandao za kijamii jana umeona madogo wamenizika, wameniweka kwenye kaburi, wameniweka kwenye jeneza. Na kwangu mimi ni mzazi, mimi nina watu ambao walikuwa wameshtuka, wananipigia simu wanauliza vipi, mbona tena ni kama umeaga dunia ama umetangulia mbele za haki. Lakini kama mtu yoyote, hizo ni changamoto ambazo tunapitia, na sisi ambao tuko na wito ambao Mwenyezi Mungu ametupa, sio tunafanya kwa sababu tu ya uchawa ama tunafanya kwa sababu ya brand.
Naam.
No, we have a calling, na calling yetu ni kuhakikisha kwamba kanda ya Afrika Mashariki iko na amani. So imekuwa ni changamoto kubwa, na at the same time pia imekuwa ni growth ya brand yangu.
But pengine Cassypool, mtu atauliza, despite changamoto zote, matusi zote ambazo unazipokea kwenye internet, what keeps you going?
Tumerudi pale pale penye tumeanzia ya kwamba mambo ambayo anayafanya kwenye kanda ya Afrika Mashariki sio uchawa ama sio kujenga brandi. Mimi nina wito ambao niko nayo. Kwa wale ambao wamekuwa na mimi tangu utotoni, wamejua kwamba mimi ni mtu ambao anatafuta amani. Panapokuwa na shida, ninatafuta amani. Kwa wale ambao wamekuwa na ukaribu na mimi, haswa apart from media, mimi tumekuwa na ukaribu na wewe Kido, tumekuwa karibu na wewe Vicky Vikina. Sijaitaka watu wakosane. Mimi ni mtu wa kuweka amani, na kwa harakati zangu za kuweka amani na kupenda kanda ya Afrika Mashariki, nimejipata kwenye kitoweo ambao kujitoa imekuwa ni shida. Lakini yote tano tisa ni ya kwamba umeuliza swali ambao ni muhimu, ya kwamba mbona na changamoto zote ya kuwekwa kwa jeneza, ya kutabiriwa kifo, ya kutusiwa matusi kubwa ya kwamba na maumbile, like kwa Kiingereza inaitwa body shaming, especially on online media, ni ya kwamba siyaoni hayo, kwa sababu whenever you have a vision and you have a calling, hautayaona hayo, kwa sababu at the end of the day lazima nikamilishe yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanzisha kwa maisha yangu. So nayapuuzia kwa sababu niko kwenye safari, na safari yangu ni kuhakikisha kwamba nimetekeleza jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanzisha ndani yangu, na ni kuweka amani kwenye kanda ya Afrika Mashariki.
Okay. Okay, now Cassypool, maybe kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza haswa, wangetaka kufahamu haswa Cassypool ni nani, anajishughulisha na nini, kwa sababu tumeona unatembea, una ukaribu haswa na viongozi wa nchi wa East Africa. Tumekuona umekuwa Tanzania na engineer, umekuwa karibu na familia ya Rais His Excellency Salva Kiir. Vile vile tumeona umekuwa Uganda na His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Tumeona mpaka umekuwa kwenye campaign, umeweza kuzungumza naye nyumbani. Tumekuona mara wa kadha unazungumza na rais kwenye simu. Vile vile umepata fursa kwenda State House kuzungumza na rais, na tukivuka kidogo boda pale kwa mashemeji wetu Tanzania, tumeona haswa umeweka kambi Tanzania. Kwa yule ambaye anakutazama angetaka kufahamu haswa Cassypool ni nani, anashughulisha na maisha gani, hali yake ni aina gani?
Cassypool ni mume, Cassypool ni baba ya watoto wengi ambao tuwezi kuhesabu. Cassypool ni mtu ambao anafanya biashara zake apart from kuwa kwenye mitandao. Mimi na biashara zangu ambazo nazifanya, lakini shughuli ambazo nashughulika nao sana ni kuwa influencer. Influencer ambao niko na brands ambazo nimesign nazo sana sana nchi ya Tanzania, na niko na brand ambao nimesign nao Uganda, niko na brand ambao leo hii vile tunaongea nimesign nao Sudan, ambao nitakuwa nafanya advertisement na documentary ya airport ya South Sudan, ile stadium ya Sudan, na pia nitakuwa natembea Juba, I mean South Sudan, kuonesha vile Juba inaketi.
Naam.
So hizo ni part of the things that I'm doing. Kuna documentary ambayo tunafanya ya kuonesha mbuga ya wanyama mzuri sana ambayo iko pale South Sudan, ambao pia tutakuwa tunafanya next week. Kuna documentary ambayo nafanya ya inaitwa Uganda ya mzee Yoweri Kaguta Museveni, ya kuonesha Afrika ama kuonesha dunia yale mazuri ambayo Kaguta amefanyia watu wa Uganda.
Nimefanya documentary ya Mama Samia Suluhu ile yenye inaitwa Tanzania Mama Samia. Nimefanya brands mingi Asas, nimefanya real estate na so hizo ndo shughuli zangu ukiniuliza. Hapa Kenya ninafanya na Rivel ambao ni kampuni ya cosmetics ambayo iko paka Dubai. Na umeniona juzi nimekuwa Dubai nikifanya advertisement hizo za Rivels. Niko na mabrands ambazo ni mingi sana. So kwa yule mtu ambao ni mpumbavu, pole kwa kutumia kwa kusema kwamba Cassypool anapiga tu kelele, hajui vitu ambazo Cassypool anafanya, anasema tu labda niko idle kwenye mitandao za kijamii. Niko na brands ambazo ninazifanya mingi sana. So that is Cassypool. Ni influencer ambaye ana influence brand na at the same time ambaye anapenda nation inaitwa the East African Nation kukuwa na amani, ambao ninatangaza balozi wa amani, niite balozi wa amani wa Afrika Mashariki.
Okay.
Na Wakenya wa kawaida wangependa kujua kuwa uchawa unalipa basi?
Jina Uchawa ni jina tu tuliweka kwa sababu ya tulikuwa tunasikia kunaitwa chawa wa nani, chawa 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 Mwijaku, na kwa sababu na pia nimpe Mwijaku hongera kubwa sana kwa sababu alikuja na kitu inaitwa uchawa, lakini mimi sio chawa kabisa. Hiyo jina nilitumia tu kwa sababu niliona iko na slang ambao watu wanaenda nayo, ni pesa ambao watu wanafuatilia, na sana sana imetoka Tanzania. Sasa nikanushe jina leo hii, mimi sio chawa. Mimi sio chawa kwa sababu chawa inafika limitation, ina limit level fulani. Uchawa ni kusifia tajiri fulani, lakini siko tena kwenye uchawa, niko kwenye harakati ya kuweka amani kanda ya Afrika Mashariki.
No, no.
Sasa niite balozi wa amani.
Balozi wa amani.
Yes.
Before tuzungumzie ubalozi wako wa amani, ningetaka kukurudisha nyuma kidogo. Umezungumza we ni mwanabiashara, we ni brand influencer, lakini haswa tukikuona ukizunguka kwenye East Africa, sana sana haswa unazungumzia siasa. Tunataka kufahamu interest yako politically East Africa ni gani? Kwa sababu ukionekana Uganda unaonekana na kiongozi wa nchi, ukikuwa nyumbani unaonekana na His Excellency William Samoei Ruto daktari. Ukiingia Tanzania unajishughulisha na siasa ya Tanzania. Haswa interest yako politically inatoka wapi? Imekuwa influence na nani haswa? Umeandikwa kazi na nani? Unamfanyia kazi na nani haswa? Kama we msemaji, nani kakupa kazi ya usemaji? Kwa sababu pia tunakuja kuzungumzia ishu yako ya ubalozi wa amani.
Yeah. Kwanza sijapewa kazi na mtu yoyote. Ya pili silipwi na mtu yoyote. Vile nimekuambia kwamba ni Mungu amenipa riziki na riziki ambao ni bora zaidi, ninapata riziki kupitia kwa kazi ambazo nazifanya za influencing. Lakini ninapofanya hizo kazi natumia pia influence yangu ya kuhakikisha ya kwamba nimeweka amani, na nitakwambia hivyo. Niko kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba we are one nation, one state. One state inamaanisha kasumba ambao wabeberu walitubebesha ya kwamba tuna mipaka ambazo waliweka wakati walikuwa wanachora Afrika Mashariki, wakisema ya kwamba hapa mwisho ni Tanzania, hapa mwisho ni Uganda, hapa mwisho na ila hali tuko na itikadi na tuko na culture ambao sijui culture kwa Kiswahili inaitwaje, I mean tamaduni ambao niseme.
Tamaduni.
Nitakwambia jambo moja, mimi ni Msudanese, mimi ni Msudanese, lakini niko Kenya. Niulize nilijipataje Kenya? Ni kwa sababu tuko na culture moja. Mimi penye natoka, penye great grandfathers wanatoka, ni pale panaitwa Bargazel, pale panaitwa Wau. Niko na ukoo yangu pale Wau, Sudan. Ukikuja pale Uganda, niko na ukoo yangu pale Gulu. Ukitoka Gulu, niko na ukoo ambao ni yangu pale Cassypool, ambapo ninatoka, ambapo ndo nilizaliwa. Ukitoka pale niko na ukoo Tarime, ambapo ni wapi? Tanzania. Niambie, mbona niseme ya kwamba mimi ni Mkenya ila hali mimi ni mwana Afrika Mashariki? Tuko na ukoo kanda ya Afrika Mashariki, na ndo maana nikajitoa kimasumasu kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha Afrika Mashariki kama kitu kimoja. Mimi ningependa kuita East Africa Nation, ambao ni watu kitu one people, one culture na bila mipaka. So hizi ni harakati ambazo nimeingia Na nataka nibaki niandikishwe kwenye vitabu na kumbukumbu ya kwamba kupitia influence ambayo nilikuwa nayo nilishikanisha kanda ya Afrika Mashariki ikakuwa kitu kimoja. Sitaki tu kuwa influencer ambao sijaandikisha historia yangu ama sijabaki kwenye nyayo na mioyo za watu wengine. Na ndo maana siku zote utanipata ya kwamba niko karibu na viongozi wa nchi. Siwezi kukua mbali na viongozi wa nchi. Unapoingia nchi ya Uganda, unaongea kuhusu mzee wetu, baba wa Afrika Mashariki, Yoweri Kaguta Museveni. Unapoingia Sudan, unaongea kuhusu mzee wetu Salva Kiir. Unapoingia Tanzania, unaongea kuhusu mama wa Afrika Mashariki wa kipekee, Mama Samia Suluhu. Unapokuwa hapa Kenya, unaongea kuhusu baba yetu ambao ni William Samoei Arap Ruto. So ndo maana siku zote utaniona niko na viongozi ambao ni viongozi wa nchi. Na wewe unajua ndugu yangu, kwa sababu wewe ni Muislamu mwenzangu, vitabu vya dini vinasema ya kwamba tuheshimu viongozi wetu. Sasa hiyo ndo maana utanipata na viongozi, na kwa sababu ninataka nikuwe na ukaribu nao ili wanirahisishie kuunganisha kanda ya Afrika Mashariki iwe kitu kimoja.
Lakini Cassypool, ukitoka kwenye kiongozi mmoja ukienda kwa kiongozi mwingine haionyeshi kuwa hauna loyalty.
Haimaanishi kuna kitu inaitwa loyalty. Loyalty ni nini? Loyalty inamaanisha nini? Loyalty inamaanisha kwamba lazima ukuwe mtu ambao uko loyal kwa kiongozi. Na ukiongea kuhusu loyalty inamaanisha kwamba niko loyal kwa hawa viongozi wote. Kwa maana naongea kuhusu kanda ya Afrika Mashariki, siongelee kuhusu Kenya. Kenya ni kubwa, ni ndogo, mimi nimesha outgrow Kenya. Ninaongea kuhusu kanda ya Afrika Mashariki. And I am loyal to His Excellency the President of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni.
No.
You know that.
No.
I am loyal to Salva Kiir, the President of Southern Sudan. I am loyal to William Samoei Ruto. I am loyal 120% to Mama Samia Hassan Suluhu Daktari, mama wa Afrika Mashariki. Niko loyal kwa hao viongozi, niko loyal kwa Kagame, niko loyal kwa Tshisekedi, kwa maana hao ndio wameweka Afrika Mashariki kwa kitu kimoja. So wakati unaponiambia kuhusu loyalty, loyalty kuhusu local, nenda kaambia watu kama kina Nuru Okanga, kwa maana hawa ndio wako kwenye local politics. I'm talking about the East Africa Community. And when I talk about East Africa Community, I talk about the president of East Africa Community, ambao wote wako kwa pamoja na wote wanashirikiana kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kutaka kufahamu haswa nani kakupatia hiyo shughuli, kwa sababu kama ni Tanzania nadhani kuna viongozi ambao, kuna vijana ambao wana uwezo kudumisha amani, kuna viongozi ambao wanaweza fanya shughuli ambayo unafanya. Kama ni Uganda vile vile kuna viongozi ambao ni vijana ambao kwa sasa wanataka kuongoza nchi, na kuna watu ambao haswa wakipatiwa fursa wanaielewa nchi kwa sababu wale ni wazaliwa wa nchi. Nchini kwanza Kenya, tukirudi nyumbani hauna umaarufu kubwa haswa. So ukisema unatoka Kenya unaenda kuzungumzia mambo ya East Africa, kwa kweli wewe ni East Africa, una haki kuzungumza, lakini haswa haikuhusu kwa sababu East Africa ni kubwa, vile vile iko na agenda tofauti. Haswa nani kakupea shughuli, interest yako ni gani? Huoni kama umejipatia shughuli ambayo sio yako?
Nataka nikuulize jambo moja, Silva Kido. Nioneshe kwa viongozi ambao ni wabunge aliye maarufu ndani na nchi ya nchi kushinda mimi mwenyewe nimeketi hapa. Nioneshe mwanasiasa yoyote apart from rais wa nchi William Samoei Arap Ruto na hayati marehemu Raila Amolo Odinga ambaye ana umaarufu kubwa kwenye kanda ya Afrika Mashariki kunishinda mimi mwenyewe nimeketi hapa. Sijipigi kifua wala sina kiburi, lakini nakuuliza tu, nioneshe influencer yoyote kwenye kanda ya Afrika Mashariki ambaye ako na umaarufu kunishinda mimi. Nakuuliza shehe, mimi ndio influencer ambao leo hii ukikanyaga nchi ya Uganda hakuna mtu anijui Uganda. Mimi ndio influencer ambao ukikanyaga nchi ya Sudan tulikuwa na wakina KRG the Don, hakuna mtu ambaye anijui huko. Mimi ndio influencer ambao leo hii ukiingia Tanzania hakuna mtu ambaye anijui.
Huenda maybe wanakufahamu kwenye mitandao, umaarufu wako labda ni kwenye social media.
Ni sawa, na ndo maana naitumia hiyo umaarufu kwenye social media. Nitatumiaje umaarufu yangu? Nitatumia umaarufu kuonesha pombe, nitatumia umaarufu kuonesha gari ambazo nimenunua, nitatumia umaarufu kuonesha mke wangu ni mrembo, nitatumia umaarufu kwa kuonesha dunia mambo yangu, ama nitatumia umaarufu kwa kubadilisha dunia. Sisi wote, na mimi nina imani kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, ninajua ya kwamba siku moja nikifika mbele za haki nitaulizwa kwamba ulitumia umaarufu yako kufanya nini.
Nitaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilitumia umaarufu yangu kwa kuhakikisha kwamba tumeunganisha kanda ya Afrika Mashariki. Na ndio maana nimekwambia hii sio tu maneno ya kutafuta hela ama ukipenda itacheda ama ankara. Hii ni wito, na wito unapokuwa na mwito ni tofauti na mtu ambaye anajishughulisha na maneno ya hela. Hii ni kitu ambayo ni Mwenyezi Mungu amenipa na nitaitumia hadi mwisho. So sijatumwa na mtu yote, ni mwito ambao Mwenyezi Mungu amenituma.
Okay. Unamaanisha nani ambaye anakubasi kukudhamini? Kwa sababu hauwezi zungumza, hauwezi zunguka, hauwezi fanya shughuli yote fisabilillah. Lazima kuna interest.
Yes.
Kwenye dunia tunaishi kutafuta maisha, lakini maisha iko mbele.
Yeah.
Lakini wewe kuzunguka kuingia Tanzania, kutoka kuingia Kenya, kutoka kwenda Juba, kutoka kwenda Tanzania, Uganda, haswa watu wangetaka kufahamu, watazamaji wetu wangetaka kuelewa haswa nani anakudhamini, kuna mdhamini, nani anakusupport financially, unatoa wapi hela zote? Kwa sababu hali yako tunaijua, shughuli zako tunaijua.
Yote 5 9 ni kwa sababu umesema hali yangu naijua na shughuli yangu naijua. Wewe tangu tuanze na wewe interviews zile miaka zilizopita, nani alikuwa ananidhamini?
Sijui mimi
Haujui. Sasa vipi unajuaje hali yangu? Kwa sababu umesema unajua hali yangu. Yeah.
namaanisha shughuli yako tunaiona, na ukiangalia shughuli ambayo unazunguka inahitaji gharama ya hela mingi, kwa kusema kweli, kwa sababu unafanya press conference, unapanda ndege, unatembea, na hii yote huwezi ifanya bure.
Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Nadhani kuna watu ambao wanakushikilia, na kwa faida yetu tunataka kufahamu haswa interest yako yote, nani anadhamini?
Yes. Wewe vile umekuja,
Kuna mtu ambao unafurahisha?
simple question. Simple question.
Kuna kiongozi ambaye unamfanyia kazi?
Yes. Nakuuliza swali rahisi. Kidogo vile umekuja paka umeketi hapa, kuna shilingi nimekulipa?
Hamna.
Hakuna shilingi nimekulipa. Umekuja kwa sababu gani?
Nimekuja kusikia Wakenya wanataka kufahamu haswa shughuli yako ni gani.
Aya, basi ndo ninakujibu kirahisi. Wale waandishi wa habari ambao wanakuja kwenye press conference wanakuja kusikiliza vile wanakuja kusikiliza. So huwezi kusema kwamba kuna mtu nimemlipa. Ninaposema niko na press conference, wanakuja kwa sababu wanataka kusikiliza mwamba wa Afrika Mashariki anasema nini kuhusu masuala ya Afrika Mashariki, kuhusu nani ananilipia ticket, nani ananilipa. Mimi nafanya kazi ambazo nalipwa kwenye brands zangu, na ninapofanya kazi ninakata ile kipande ya kile ambacho nakipata. For instance, leo hii nimetoka nimeenda Sudan, nimeenda nimetangaza amani Sudan, nimeenda kwa shughuli za kufanya kuhakikisha kwamba nime influence brands ambazo ziko huko. Sasa nini itanifanya nisiongelee kuhusu amani nikiwa Sudan? Nikitoka nikienda Uganda kufanya shughuli ambazo ni za brands, nini sinifanye nisiongelee? Nikitoka nikienda Tanzania hapa ambapo ni nyumbani ambao naipenda na roho yangu yote, mbona nisiongelee kuhusu amani? So nobody ananifinance. Nachukua tu wakati, I know how to use the opportunity that I get kuhakikisha kwamba nimeongea amani.
Na pengine wakati ambapo Cassypool unasifia viongozi specific, kuna msemo ambao Wakenya wanasema pengine umelipwa.
Yeah.
Huko kwenye mshahara. Na kuna organizations ambao vile vile just kuongezea ambao kazi yao haswa ni kudumisha amani.
Unajua siku yeah. Hamna organization yoyote ambayo inanilipa. Nimerudia, na msifanyi kuwe ni jambo ambao mnasisitiza, mnakuwa kama Wakenya ambao wachache in quotes, ambao wana akili fupi kama mkia kitimoto, kusema ya kwamba siku zote Cassypool analipwa. Wao ndo wamezoea kulipwa, hawajui kutofautisha kati ya mwito na kulipwa. Silipwi na mtu yoyote, na ningependa sana wafahamu ya kwamba silipwi na mtu yoyote. Ningekuwa mtu ambao analipwa kidogo leo hii, wakati vurugu na watu wakuwa wamebadilika, na mimi ningekwanga ninabadilisha mawazo yangu. Mtu ambaye ana akili anaweza kunifuatilia na ajue ya kwamba huyu mtu is driven by calling ni ako nayo, sio mtu ambaye ako driven na hela ambazo anapewa. Mtu yote ambaye ananunuliwa wakati kuna joto na kuna moto, anajitoa na anajiweka pembeni. So mimi I am driven by the call that I have, na call ambao niko nao, ninarudia, ni kuhakikisha kanda ya Afrika Mashariki iko na amani kidogo, iko na amani Viki.
Haya. Asante sana Cassypool kuiweka wazi. Vile vile nataka tukuzungumzie leo hii ni siku ambayo wa jirani zetu, mashemeji wetu Tanzania wameweza kuwa na Independence Day yao, lakini leo hii tuliweza kumwona kiongozi Daktari Mama Samia Suluhu, Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, akiwaambia Watanzania hakutakuwa na sherehe ya independence. Vile vile amewasihi Watanzania wakae nyumbani. Tunafahamu kwamba Watanzania walikuwa wamejiandaa wakatayarisha barua ambayo ilikataliwa, walikuwa wamejiandaa leo hii, na demokrasia inawapatia fursa waweze kuwa na maandamano pale kwenye streets za Dar es Salaam. Kwako Watanzania tujaweza kuona wanaweza kuingia kwenye streets, kwa kufahamu wewe kama umeipata habari unaipokea vipi? Huenda maybe wamemtii na kumsikiza mama, ama huenda maybe walitishiwa na wameogopa maisha yao, kwa sababu tuliweza kuona before few months ago tuliweza kuona kulikuwa na hali ambayo ilikuwa sawa, hali chafu, na mamia maelfu ya Watanzania waliweza kupoteza maisha. Hali ya leo unaipokea vipi? Waliuziwa uoga?
Hali ya leo naipokea vizuri sana kwa sababu siku zote panapotokea makosa, sio kosa, lakini ikirudiwa inakuwa ni kosa. Tanzania ni nchi ambayo iko na idadi ya kabila 120 na kitu. Tanzania ni nchi ambayo iko na idadi ya milioni 60 ya watu. Kwenye historia ya Tanzania hakujawahi kuwepo jambo ambayo imefanyika. Kumeshuhudiwa watu wengi ambao ni marais kutoka madhehebu tofauti ambao wameongoza nchi tofauti. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, na hakujawahi kuwa na machafuko wakati wa uchaguzi. Tanzania ndio nchi ya kipekee ambao leo hii imetupa mama ambao ni rais, mama mchapakazi, mama wa Afrika Mashariki, mama wa amani, mama kipenzi cha Watanzania ambaye anapendwa sana na Watanzania. Lakini siku zote panapokuwa na watu ama panapokuwa na amani, kuna watu wachache ambao lazima wataleta furugu. Na nitakwambia kwa sababu umeongea kuhusu demokrasia. Demokrasia ni nini? Leo hii ukiulizwa leo hii, what is democracy? Utasema demokrasia ni nini, mdogo wangu Kido? Hii demokrasia ni wabeberu ambao wameitengeneza tu ndo ili watawale Afrika kwa njia ambayo ni ya civilization, na ndo maana wametumia kitu inaitwa demokrasia, na demokrasia ndo maana wanaleta kitu inaitwa multi-party. Demokrasia kuna multi-party, demokrasia kuna wao ndo wanajiita agent ambao ni watoto wa demokrasia. Wanipata Silva kidogo?
Naam, naam, naam.
Kuna multi-party, kuna human rights, na pia kuna kitu inaitwa international media. Sasa wao wanatumia kama chanzo tu ya kuhakikisha wamecontrol Afrika, na wanapotumia kama hiyo tool, ndio unaona watu wengi sana wanapofika wakati wa uchaguzi ambao wanasema in quotes ya huru na haki, kuna kuwa na machafuko ili wapate nafasi kuingia na kuwekelea bili ambazo sisi tunafahamu. So yote tano tisa ni ya kwamba Watanzania wamejitafuta, wamejipata, wamejua nchi yao ni kubwa sana, na wale ambao walikuwa influenced na madogo ambao tunawajua ni madogo wetu ambao tuko nao kwenye nchi, wamejua nchi yao ni bora sana kushinda fujo na furugu. Watanzania wameongea kwa kauli moja, sio watu wamemwogopa Mama Samia Suluhu. Wameongea wakasema kwamba we cannot burn down our country because tumeiga tabia mbaya kutoka kwa majirani. Na hii ni mwanzo tu. Leo tumekuwa na wewe Silva Kido, wakati nikikwambia kuna mainstreams ambazo Kenya leo hii, na ukitaka kujua hii furugu ilitoka Kenya, haikutoka pale pengine, ilikuwa imetoka Kenya kwa sababu wale maagent hawawezi kuishi Tanzania. Wale maagent ambao tunawajua wengi wao wanajiita the human right activist. Leo hii mpaka mainstream media, zenye sitaki kutaja majina zao, wamekuwa disappointed, wameshikwa na aibu. Wanatangaza wakisema oh, Dar es Salaam kulikuwako na kidogo woga na kuna baadhi ya maeneo Tanzania watu walibeba mabango, ila hali ni uongo. Ukitaka kujua wanatumika hawa watu. So hii ni mojawapo ya vitu ambazo zinakuonyesha kwamba Watanzania wamejitafuta, wamejipata, wamejua nchi yao ni kubwa kushinda viongozi wao, wamekuja kwa pamoja, wamesema tutulie, tusiende kufanya nini furugu. So tunaambia watu wote ambao walichangia kwenye furugu ya Tanzania, na wanaishi hapa nchini Kenya, shame on you. Shame on you. Vile mlipanga haijafanyika. Na Mwenyezi Mungu anapenda taifa ya Tanzania. Na ndio maana taifa ya Tanzania leo hii walipopata uhuru hawakuwahi mwaga damu. Mchanga wao haikuwahi kunywa damu. Ni kwa sababu gani? Nchi ya Tanzania imekuwa ni nchi all the way ambayo imekuwa na amani, imekuwa na upendo. Leo hii nitakuambia kitu moja. Uliza Benjamin Mkapa alikuwa anatoka kutoka kwa tribe gani? Hawajui. Uliza Mzee Kikwete alikuwa anatoka tribe gani? They don't know. Baba wa taifa Julius Nyerere alikuwa anatoka tribe gani? Hawajui. Mama yetu Samia Suluhu, kama sio kelele ya Wakenya hapa tu kusema oh, katoka wapi? Hawajui. They don't know even their tribe. Lakini uliza hapa Kenya penye tuko, mwanzilishi wa taifa anatoka wapi? Utaambiwa. Na hata wewe unajua, hata mtoto mdogo mwenye da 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 anajua. Inamaanisha Tanzania ni nchi ya amani kidogo, haina maneno, haina. So yote tano tisa ni ya kwamba Tanzania walifurahia, wamerudisha amani yao, wamejitafuta, wamejua tabia mbaya tuliiga kutoka kwa majirani wetu ambao wamezoea tabia mbaya, imeisha. Na ni wakati ambapo sisi kama majirani tuketi chini tujiulize ya kwamba kama taifa kama Tanzania inaweza kuketi chini na wajitafute na waweke nchi yao mbele, wapende nchi yao. Ni wakati wetu pia sisi kupenda nchi yao, nchi yetu vile wao wanapenda nchi yao.
Lakini Cassypool, acha nikurudishe nyuma. Umemention multipartyism. Multipartyism, it's something important ambayo hata pia tumeiona hapa Kenya kupitia kiongozi aliyeaga dunia Raila Amolo Odinga. Through him and the multipartyism ambayo alileta Kenya, ndipo ambapo tuliona tumeshuhudia democracy na even good things politically pale Tanzania. Why really against multipartyism? Kina Tundu Lissu wakikuja kutetea Tanzanians kwa party ambayo ni cha Chadema, why really against multipartyism?
Maybe kukuelimisha tu kidogo. Demokrasia is a system of government where power rests with the people, allowing them to participate in decision making, typically through voting for representatives or directly on laws, emphasizing rule by consent, freedom, rights. Lakini tukiangalia Tanzania hakuja kuwa na haki, hakuja kuwa na hiyo decision making, wananchi watakuwa wakipatiwa ruhusa. Vile vile walijaribu kutafuta barua hawakupata. Tuliangalia election ambayo ilikamilika hivi majuzi, haikuwa haki, haikuwa sawa. Kuna watu ambao wanadai mambo mengi ambayo ilitendeka. Tanzania kweli wana demokrasia? Kuna demokrasia?
Nitakurudia kwa kusema kwamba Tanzania ndio nchi ambayo iko na demokrasia kushinda nchi zozote kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Demokrasia ilifanyika Tanzania na unajua vizuri sana, hakukuwa na ishu yoyote. Wakati kiongozi wa nchi anasema ya kwamba kuna venye tunataka kupanga tuende uchaguzi ambao katiba imesema ya kwamba uchaguzi inafanyika tarehe fulani, alafu mkuu wa upinzani anajiuzulu kwenye uchaguzi, anajitoa wakati wa mwisho akisema kwamba anataka reforms, anataka kuendesha nchi. Yeye kama mkuu wa upinzani ni kama kusema ya kwamba unapelekea fundi nguo, unamwambia kesho nataka kwenda nao ama Saturday nataka kwenda nao kwa function. Nchi haikontroliwi hivyo. Nchi iko na ratiba na katiba ambayo inaye protect. So unaposema demokrasia haiko Tanzania, Mama Samia Suluhu alifanya demokrasia kwa kusema kwamba tuende kwenye uchaguzi, watu walijipeleka kwenye uchaguzi. Mkuu wa Chadema ambao ni Tundu Lissu akajiuzulu kwenye uchaguzi. Wapenzi wa Mama Samia Suluhu wakajitokeza kwenda ku exercise democratic right yao ya kupigia Mama Samia Suluhu kura kama wapenzi na wafuasi sugu wa chama cha CCM.
Matunda ya demokrasia ni gani, Cassypool? Ni usawa, ni kupatia watu fursa.
Demokrasia ni nini? Usawa. Yes.
Tukizungumzia, tukiangalia kwenye mitandao, tukiangalia kwenye habari, Tanzania nadhani uchaguzi ambao ulikamilika hivi majuzi haikuwa sawa kwa sababu viongozi wa upinzani hawakupata fursa. Tukizungumzia Lissu, aliweza kukamatwa mwezi kadhaa before uchaguzi, hakuweza kupata fursa ya kuweza kuongelesha mashabiki wake, kuuza sera yake. Vile vile tukiangalia hapa nchini, kuna wakati ambayo former Prime Minister marehemu the late Raila Amolo Odinga alikuwa anahimiza sana no election no reforms, na mara mingi tumeona hatujakuwa East Africa, viongozi wa East Africa wengi ambao wako kwenye mamlaka hakujakuwa na ile free and fair election. Ukizungumzia Tanzania haswa, ambayo naona una interest sana na Tanzania, kwa sababu mimi najiuliza vipi inakuwaje leo hii interest yako ipo Tanzania, kwa sababu Watanzania tumeona kweli hawakupata ruhusa, hawakupata haki, hawakupata fursa ya kuweza kupiga kura zao. Sio wote ambao waliweza kupiga kura. Tuliona kitu ambayo ilichafuka. Kuna polling station ambayo hawakuweza kabisa kupata makaratasi. Kuna polling station ambazo zilichomwa, kuna polling station ambazo hazikuweza kufanya kura. Lakini hii tunaizungumzia ni issue ambayo sisi wana East Africa inatuguzia sisi wote, kwa sababu ikimfanyikia, ikimtendekea jirani, kesho itakuwa ni mimi haswa. Tanzania kuna uhuru, kuna usawa. Demokrasia ambayo unaongea ni demokrasia ambayo wewe unaelewa, mimi sielewi. Kwako na Watanzania tumeona kitu ambayo haikuwa sawa
Unajua, nitarudia kwa kusema kitu moja, ni ya kwamba usawa ni nini? Unapoongea usawa haukuwepo. Kama mkuu na chama cha upinzani imejiuzulu kwenye election kwa kupenda kwao, bila kushurutishwa, bila kuulizwa, walisema kwamba tunajiondoa kwenye, na hata ilifanyika Kenya.
haswa. Shida ilikuwa nini
Sikiza, natakurudia. Hata hapa Kenya, unajua tunasahau, tunakimbia sana kwenda Tanzania. Hapa Kenya unakumbuka chama cha upinzani ilijiuzulu wakati wa mwisho na ilielekea nini, election iliendelea kama kawaida. Nimekwambia nchi sio kama fundi wa nguo ambao unataka kumpa leo masharti ya kwamba nataka unipime nguo naenda nao Saturday kwenye harusi. Wewe kama mkuu wa upinzani unangojea wakati kuna approachika election, unasema unajiondoa. Wewe kama mkuu wa upinzani unatoa ya kwamba hapa kitawaka, kitaumana. Hiyo ni kama kuonesha kwamba uko tayari na umejipanga kumwaga damu. Ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba mali na maisha ya watu iko kwenye usalama.
kwa mtazamo wako?
Mtazamo wangu ninasema kwamba kulikuwa na demokrasia Tanzania ambayo ilikuwa exercise.
Kulikuwa na free and fair election?
It was free and fair election. Why was it free and fair election? Is that the people who participated ni wale ambao walisema kwamba tunaenda kwa debe, na mmojawapo ya hao ambao walienda kwa debe ni Mama Samia Suluhu. Wafuasi wake wakajitokeza kwa namba kubwa sana kumpigia kura wakati opposition wameboycott election. Sasa tumlaumu nani? Tulaumu mtu ambaye ameboycott election? Na mimi ukiniuliza kwa kauli yangu nitakwambia Tundu Lissu ndo alifanya Mama Samia Suluhu akashinda tena na mpigo. Kwa sababu gani? Watu walijitokeza kuenda kumpigia Mama Samia Suluhu kura. But ni narrative ya kila mtu siku zote kusema ya kwamba oh, wapinzani, unajua wapinzani kila siku wanakuanga upande moja tu, tunateswa, tunanyanyaswa, tunafanyiwa nini, ila hali tunajua wao ni agents wa nini? Agents wa wabeberu, wanatumika na wabeberu. Nitakwambia kitu inaitwa upinzani ama wapinzani. Wapinzani nitakurudia ni wapigaji, ama kwa lugha ambao unataka kujua wanaitwa wabishi. Nitakupa mfano rahisi na mfano ambao inafaa. Wakati mkuu wa upinzani ambao anaitwa Tundu Lissu alipigwa risasi akatolewa kutoka huko akaletwa hospitali wapi? Nairobi. Mama Samia Suluhu alikuwa wa kwanza kukimbia kuja kumuona hapa kwenye hospitali. Akakuja akamtembelea, akamwambia, ndugu yangu, pole kwa majeraha ambayo amekupiga. Mimi niko kwa serikali, lakini nimekuja kukuona kama ndugu yangu. Nimeweka tofauti ya siasa pembeni, nimekuja kukuona. Baada ya hapo akakimbia akaenda kwa wazungu ambapo ni mabosi wake wale wanamtumia. Mama akachukua simu akanyanyua, akauliza, mko salama huko? Tuko salama, lakini mama, tumeshindwa kurudi nyumbani kwa sababu tunaogopa. Mama akaambia, njooni, nchi iko bure, njooni, njooni. Ulisikia mama kwenye statement yake alisema. Tundu akarudi nchini, wakarudi wakaambia tena mama, mama, tuko vibaya, hali yetu iko mbaya, hatuna fedha, hatuna chakula ya kukula. Mama maskini wa Mwenyezi Mungu akawaonea huruma kama mama mwenye ameshika dini, akasema hawa ni madogo zangu, hawa ni wakubwa wangu, acha niwape cha mtume wa kule. Akachukua paka posho ya maziwa ya wajukuu wake, watoto wa Abduli wakakosa maziwa, mama akawapea. Lakini mama hakujua kuna mtu angemuadvise amwambie, unapocheka na umbwa itakufuata msikitini na itakutia najisi. Adui wa babako ni adui wako kidoo. Atacheka na wewe, lakini kujua kwamba kama mtu alitusi babako atakutusi. Maskini wa Mungu, Mama Samia Suluhu bado Akawaweka karibu, akawaambia njooni, kaeni na mimi. Hii ni nchi ambayo ni yetu sisi wote. Leo hii wamemfanyaje? Leo hii Mama Samia Suluhu ndo wamembadilikia sasa, amekuwa ni adui na wameanza kumuuma. Inamaanisha nini wewe kama Mtanzania? Wakati unaona mtu amepewa chakula, amerudishwa kwa nchi, amepewa posho na bado anauma ule mtu mwenye amemfanyia hivyo, wewe mwananchi ambao unaenda kuandamana atakufanyia nini? Kuna jamaa mmoja anaitwa Pablo Escobar. Alikuwa ni tajiri ambaye anauza miadarati sana. Siku moja akaamua kuingia kwa siasa, akaingia siasa kabisa, akasema nataka kuingia siasa. Kuingia siasa ndani ya mwaka moja akajiuzulu, akatoka kwenye bunge, akajiuzulu. Kuna kijana wake mmoja wa mkono anaitwa Pope. Pope akamuuliza, vipi bosi, tena umejiuzulu kwa nini? Kwa vile umepigania kuingia kwenye bunge, kuingia ndani ya bunge. Akaambia Pope, Pope, unajua sisi ni nani? Pope akasema we are criminals. Kwenye documentary ya Pope ukiona Pope aliua watu mpaka hajawahi kukumbuka ni wangapi aliua. Akaambia Pope, sisi ni criminals, lakini pale bunge ndo kuna real gangsters kutushinda sisi. Inamaanisha wanasiasa ambao ni wapinzani, the real gangsters. Heri watu wamwage damu, lakini wao wasaidike. Na ndio unaona inafanyika pale Tanzania, na ndio unaona inafanyika kila nchi ambapo kuna pahali popote ambapo wale ni vinyago na ni michongo ya wabeberu wanatumika vibaya.
Cassypool, hii ni kauli yako kwa sababu sisi ni watu wazima, sisi ni watu ambayo tunafuatilia sana habari East Africa, habari duniani, na tumeona kitu ambayo ilitendeka Tanzania. Hatukuwa kwanza haswa na imani, hatukuwa na election ambayo ilikuwa sawa. Vile vile kuna vitu mingi ambazo zilitendeka. Kuna Watanzania ndugu zetu, madada zetu waliweza kukamatwa, wakaweza kushikwa, kufunguliwa mashtaka. Vile vile tumemwona Rais Daktari Mama Samia Suluhu, Rais wa Muungano wa Jamhuri wa Tanzania, aliweza kuwapatia uhuru na kuwaachilia waweze kutoka. Lakini kuna kitu ambayo ilituguza sisi wa Kenya, kwa sababu tuliona Watanzania wakipoteza maisha yao. Kuna watu mpaka leo hii tunazungumza walitoka nyumbani wakiwa na mguu mbili, wanarudi hawana mguu mmoja, wamekuwa viwete. Kuna watu ambao walitoka wako sawa sahihi, walipoteza maisha yao. Kuna familia ambayo leo hii ni wajane. Kuna familia ambayo leo hii wamekuwa maskini. Kuna watu ambao walipoteza biashara zao. Kuna vitu mingi ambazo zilichafuka. Wewe unaizungumzia hii haswa siasa ya Tanzania, haswa unazungumza kama nani? Interest yako ya Tanzania ni gani haswa? Nikikuangalia vile umevaa, naona umevaa tai ya bendera ya Tanzania, uko pale na ile baji ya Tanzania, haswa unazungumza kama nani? Interest yako na siasa ya Tanzania ni gani? Ukaribu wako na serikali ya Tanzania ni gani? Kwa sababu nimesikia ukimtaja Abdul anafahamika kama mtoto wa mama. Ukaribu wako na familia vile vile ya mama ni gani haswa? Kwa sababu Watanzania wangetaka kufahamu unaongea haswa ukitetea serikali, ukisifu serikali, na Watanzania haswa ambao wamekuwa Tanzania ambao walienda kupiga kura hawakupata fursa ya kupiga kura. Wale ambao walipiga kura walijionea vitu ambavyo vilitendeka. Kuna wafanyabiashara ambao walipoteza mali, hao haswa ndio wanajua nini ambayo ilichafuka. Wewe ulikuwa nchini Kenya, interest yako ni gani na nchi ya Tanzania na siasa ya Tanzania haswa? Unazungumzia vitu ambavyo kwa kweli sisi tuliona na macho. Ukaribu wako ni gani kwa faida ya mtazamaji wetu wa Tanzania wetu wa East Africa wetu wanataka kuelewa haswa?
Kwanza napenda Tanzania kama nchi ambayo iko kwenye nchi ya kanda ya Afrika Mashariki, najua ni nchi moja. Ya pili, napenda Tanzania kwa sababu nina ukoo Tanzania, Tarime, ambao ni watu wangu, ni ukoo yangu wako Tarime. Ya pili, napenda Tanzania kwa sababu niko na mtoto na mwanamke wa Kichaga. Mtoto wangu anaishi Dar es Salaam. What's your point?
Naam.
Ya tatu, naipenda Tanzania kwa sababu ni watu wangwana na wamenipa nafasi ya kupata riziki kupitia vitu ambazo nazifanya, biashara ambazo nafanya pale Tanzania kwenye brand influencing na vitu kama hizo. Ya nne, napenda nchi ya Tanzania kwa sababu ya Mama Samia Suluhu. Namba moja, Mama Samia Suluhu, kiongozi bora wa kipekee, mwanamke ambao tuko nao Afrika Mashariki. Namba ya pili ni mama kwa imani, mama kwa imani, Muislamu mwenzangu. Namba ya tatu ni ya kwamba Mama Samia Suluhu ni kama mama yangu mimi na wewe, ni kama dada yetu. Yeye ni one of the special person that mimi namdhamini kwa roho. Na nitakwambia kitu moja bila kusita, na nataka iwekwe kwa sababu hizi zitawekwa kwenye mitandao na siku moja watakumbuka.
I am loyal to Mama Samia Suluhu because I know what he has done. She has done to me. She has done something that amehakikisha kwamba kuna usalama, kuna mambo mazuri ambayo pale Tanzania yanafanyika, na leo hii nimepata riziki kupitia uongozi yake. Kama sio Mama Samia Suluhu, labda hakungekuwa na amani Tanzania, ama labda singepata nafasi, ama kungekuwa na kiongozi mwingine ambaye angefanya nisipate nafasi ya kuenda kufanya kazi bila kuangalia mgongo wangu kama foreigner. So loyalty ambayo niko nao na Mama Samia Suluhu kwake ni kubwa, ambao hadi siku nitaenda 46 chini ndo nitabadilisha mawazo yangu, lakini kama bado natembea niko hai, nitazidi kupenda Mama Samia na nchi ya Tanzania.
Ukaribu wako na mama ni gani?
Sina ukaribu, sijawahi kutana naye,
Interest yako na siasa ya Tanzania ni gani?
sina interest yote kwa siasa, kwa maana siwezi simama kura Tanzania.
Unafaidika na mama vipi? Unafaidika na mama vipi?
Mimi sisaidiki kwa vyovyote vile kwa one on one na mama, ila nasaidika, anifahamu, anijui.
Mama akufahamu. Unafaidika na nini haswa siasa?
Ninafaidika na uongozi ya Mama Samia Suluhu ambayo iko Tanzania.
Watanzania ndio wanafaa kufaidika na uongozi.
Ninafaidika kama foreign,
Ni haki kwa Mtanzania kuzungumzia uongozi wa mama, akiwa sawa, hayupo sawa, ni haki ya Mtanzania kuzungumza.
ninafaidika. Yes, yes, ndo ninakwambia mimi nimesaidika na nimekujibu kidogo, sijui mbona unakuwa ni balagha kurudia.
Kuna watu ambao wanasema maybe umewekwa na mama,
Ninakwambia ndani ya uongozi ya Samia Suluhu nimepata nafasi kama mtu kutoka nchi jirani kufanya kazi bila kuangalia mgongo wangu na kuhakikisha kwamba nimepata riziki ambazo inasaidia watoto wangu. Kupitia uongozi wake, vibanda zinafanya kazi ambazo zimenipa nafasi ya kukuwa influencer. So mimi naweza kuambia kitu moja, napenda Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo imenikaribisha, imeniweka vizuri, nimekaa na amani, niko na marafiki, nina
ni sawa hiyo, una ukoo, una marafiki, una influencing, lakini politically interest yako na Tanzania ni gani haswa, wakati serikali inafahamika, inaonekana kuwadhulumu wa raia wa Tanzania, inaonekana kuwanyanyasa kweli, tunaona kwenye mitandao.
nitakuwaje hivyo? Ndo wewe unasema hivyo, ndo unaona kwenye mitandao, kwa sababu haujawahi kuwepo Tanzania. Silver Kido, ninakurudilia, hujawahi kuishi Tanzania, umeenda kutembea tu kama mtu yote. Even before election, mimi niko kwenye rekodi ya Tanzania kwamba nimekuwa pale Millennium Hall, inaitwa Millennial Towers, na vijana zaidi ya 1,000 nikiwaongeleshea kuhusu amani ya nchi yao kabla hata ghasia ya uchaguzi. Nimekuwa mjini Mbeya na vijana zaidi ya 5,000 tukiwa na Chief Goodlive nikiwaongeleshea kuhusu amani. Kuna video ambayo iko pale. Nimekuwa kwenye radio station media tour nikiongea kuhusu amani, nikiwaambia kwamba sikiza,
But mbona wewe haswa peke yako? Kuna wasanii, kuna viongozi, kuna wasanii ambao wako kwenye serikali haswa wataongea lugha moja na Watanzania haswa.
yes, yes,
Mbona Cassypool katoka nchi Kenya, kakaa Tanzania, kajishughulisha na siasa ya Tanzania, kaongelesha vijana wa Tanzania? Kwa kweli haswa faida ni gani?
ni kwa sababu nina mwito na kwa sababu mimi sio kama wale wengine. I'm the chosen one. Mimi ni mtu ambao anatumiwa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Huenda unatumiwa vibaya
Mwenyezi Mungu hawezi nitumia vibaya kidogo. Na maana ninakwambia mwito unapeana na Mwenyezi Mungu peke yake. Mwito haipeani na mtu yoyote ama binadamu yoyote. Nikirudia nikisema kuhusu I have a calling, inafaa unisikilize kidogo. Ni kwa sababu gani? Kwenye macho ya kimwili utaichukulia poa na utacheka na dharau, lakini kwa macho ya kiroho, kwa mtu ambaye ananifahamu, ambaye ako kwenye anga tofauti na mimi, atajua ya kwamba huyu mtu ako na calling, na calling yake ni calling moja mzuri sana ya kuweka amani.
Lakini Cassypool, una kauli different, lakini institutions ambazo tunaita Institute of Checking Balance ili withdraw help pale Tanzania ni kwa sababu kuna vitu ambazo waliziona ambazo si sahihi. By the time this Institute of Checking Balance inaenda ku withdraw misaada zake pale Tanzania, unataka kusema they are out of their minds?
Ninaweza kurudia kwa kusema ya kwamba wao ambao wanasema kwamba wanaenda kusema ku withdraw kwa Kiswahili mwanangu inaitwaje?
kujiuzulu.
Kujiuzulu kwanza nikuulize, wana nia gani? What are the intentions? Because wewe umeleta msaada, msaada ni kufanya nini? Msaada ni kuleta msaada kwa sababu watu wanaumia, ama umehisi ya kwamba kuna watu wanaumia. Sasa wewe kama uko na intention clear, mbona utoe msaada kwa sababu uko na issue na rais wa nchi?
Kwa sababu wameona vitu ambazo zinaendelea kule
Sasa watu wakufe malaria kwa sababu ulikuwa unawapea dawa ya malaria, kwa sababu uko na issue na rais wa nchi, hao watu wakufe.
Hizi ndo maana nimekuambia hizo institution ambazo zinafanyika. Watu wanaogopa kukoroga, kuambia wazungu ya kwamba nyinyi ni wabeberu, tunawajua. Mnaleta msaada mkichukua na mkono mwingine. Mko na interest. Kama kweli wako na pure interest, I mean wako na intention yenye ni clear, ambazo nafsi zao zinasema na macho yao inasema ya kwamba sisi tunataka kusaidia Afrika. Mbona wachukue kwa hii mkono na watoe na hii mkono? Kama mna shida na Samia Suluhu, approach Samia Suluhu muongee, lakini msaada zibaki. Hii ndio Mwafrika wa kawaida hata haipata kuelewa ya kwamba wazungu siku zote wakikupa na mkono wa kulia wanachukua na mkono wa kushoto na wanachukua mingi.
Una uhakika gani?
Nimesema hizo ni zangu mimi mwenyewe.
Una uhakika gani? Kwa sababu ni kauli ambayo unaitoa we mwenyewe, lakini yes.
Kuna vitu ambazo mimi nazijua. Hii ni kauli yangu ambayo mimi ninaitoa na ninapinga kabisa, na ninakwambia siku zote unapoona kuna machafuko kwenye nchi, unapoona kuna msaada ambazo zinajiuzulu kwenye nchi, jua ya kwamba wanatumia lugha tofauti ya kuonesha ama kublackmail kiongozi ili apate kufanya jambo ambao wanataka. Itakuwa sana. Unajua siku zote mimi naona watu wanatoka kwenye street, oh nini, tunataka tupigane, tunataka tufanye nini kwa sababu wa Amerika ama sijua kwa sababu nchi za Ulaya ziko zinafanya demokrasia. Kwanza nchi ya Ulaya ina demokrasia, ilipata uhuru kabla sijui miaka 200 zilizopita. Na ndio maana unasikia hii kitu inaitwa, hii mnyama inaitwa demokrasia, inapofanya kazi huko Ulaya, inafanya kazi huko Ulaya kwa vile imekuwa tested na imefanya kwa sababu imechukua muda kuifanya. Na ndio maana ukienda kufanya kama unaenda kuagiza gari, wanakuuliza hiyo gari inaenda Afrika ama inaenda Amerika. Hii mnyama inaitwa demokrasia inabidi ipraktisiwe polepole mpaka iingie kwenye system na itikadi ya Waafrika kwa sababu hawajaizoea. Na ndio maana Uarabuni unasikia kuna pale ambapo mtu yeye ana control kivyake, yeye ni king, anaamka asubuhi anasema bahari itajengwa pale, bahari inajengwa pale, kutajengwa na nini? Na unaona Uarabuni kumeendelea. Lakini siku zote kwa sababu tuko na resources, tuko na manpower, mzungu anatutangulia mbele kwa kutumia mnyama inaitwa demokrasia. Na hii ndio demokrasia inatumika kwa sababu gani? Kublackmail viongozi wetu ili wapate kunyakua vitu ambazo wanazitaka, kwa sababu wao hawana uwezo. Mimi nimepata nafasi ya kutembea Europe, nimezunguka mataifa kama sijui ngapi pale Europe, hawana vitu ambazo sisi tuko nayo. Europe ni maisha ya kutoka kurudi jioni, hawana weather mzuri, hawana chakula mzuri, hawana wanawake wazuri, hawana chochote mzuri, wanategemea Afrika. Sasa wewe unakaa chini unakontroliwa na mzungu kupitia mnyama inaitwa demokrasia. Unakimbia kwenye street ukiandamana, ndo mzungu akuja chukue resources zako kirahisi. Na anatumia nani? Anatumia wale marafiki ambao unawasifia, ambao wanajiita nini? Wapinzani. Wanaitwa nini? Nini hao wanajiita nini? Activist, na wanatumia international media. Na ndo maana siku zote wakati wanataka kunegotiate, wanataka kuchukua resources, wanachafua hali, alafu viongozi wetu labda waende kwa manchi zao ama watume representative ambao wanakuja kuongea kwa interest yao.
Tuzungumzie demokrasia East Africa, kwa sababu tumeona tukianza na Tanzania kumekuwa na abduction, na wewe unasema wewe ni balozi wa amani, kwa sababu kuna Kenya wamepotea Tanzania, kuna Kenya ambao walishikwa eneo Tanzania, kuna viongozi ambao walienda Tanzania kutembea kufuatilia kesi wakadipotiwa. Tukizungumzia nchini pia kumekuwa na abduction mingi. Kama balozi wa amani, nadhani demokrasi bado iko kwenye mizani. Yes, hatuko sawa. Na ukiona mbeberu akizungumzia hali, ni mtu ambaye pia anataka sisi tukue sawa, kwa sababu naamini sana tukiwa na kiongozi ambaye ni kiongozi bora ambaye anatuunganisha sisi wote kama familia, kama jamii, kama nchi, basi tunaweza kusonga mbele. Lakini changamoto zipo, na haswa Wanatanzania sidhani kama wana uhuru hata wa kuzungumza. Waandishi wa habari tumeona vile vile watakuwa wakizungumza. Tumeona pia wasanii ambao ni kioo ya jamii hawajapata fursa ya kuzungumza. Kwako kama balozi wa amani East Africa One, una yapi ya kusema?
Unajua siku zote amani ya nchi haikuji kwa furaha. Ndio uketi hapa vile tumeketi tunaongea na wewe hapa, kuna kauli ambazo zinachukuliwa na serikali ambazo hawezi kuonesha wewe kama raia wa kawaida kwenye macho ya kawaida.
Nchi inalindwa ndani na nchi na nje ya nchi kwa gharama kubwa sana, na gharama ambayo inalindwa ndio wewe upate amani ni gharama ambayo inachukua kauli kubwa sana kwa watu ambao viongozi ambao wako kwenye vyombo vya dola. Hauwezi kusema ya kwamba mtoto mdogo anaamka asubuhi anaita demokrasia kwa kuchukua simu anatusi mtu rika ya mama yake, mtu rika ya bibie, anamtusi matusi kubwa, matusi ya uchi, alafu tunapiga makofi tunaita demokrasia, alafu huyo mtu anaachwa bila kuadhibiwa. Ingekuwa ni mama yako kidogo ambao unampenda, mtu aende atoe uchi yake aite, na ni kiongozi wa nchi, na sio tu mama tu, ni kiongozi wa nchi, anaitwa kwa uchi wake, anawekewa makatuni ambazo hazifai, anafanyiwa vitu ambazo hazifai, hata tamaduni na mila hairuhusu jambo kama hiyo. Mtu kama huyo akiadhibiwa, unaita abduction. Nitarudia kwa kukwambia kitu moja. Nchi inafika wakati ambao kauli inafanyika na ni kauli ambao watu lazima walipie gharama ili kukue ni funzo kwa watu wengine. Hatuwezi kuongelea kwa vile hatujawahi fanya kazi na vyombo vya dola. Kuna uhuru ya kuongea, ya kusema mawazo yako kwa njia ambayo ni mwafaka, ambayo inafaa, na kupitia mitandao za kijamii ongea mawazo yako bila kutusi kiongozi, kwa kuweka fact na hoja kwenye meza na kuongea vizuri, kwa sababu tuko na kesho. Baada ya siasa tuna kesho, lakini haifurahishi kwa vyovyote vile. Mtoto mdogo anachukua ama mtu mzima pahali anatusi kiongozi wa nchi, matusi ambazo hazifai. Hii tumeiona kwenye vyombo vya online media. Wanawake hana aibu, unatusi mwanamke mwenzako ambao unafaa kumsapoti, unamtusi matusi kubwa kubwa, alafu mtu anasema hiyo ni sawa tu, ni demokrasia, wacha aongee vile anataka. Mimi ukitusi mamangu na kukata kichwa. Huwezi tusi mamangu mzazi ambao amenizaa, amenilea, alafu unamtusi uchi wake, nikupigie makofi? Mimi ukitusi mamangu mimi nakata kichwa na bila siulizi mara mbili.
Kuna sheria, ndio maana maybe wewe sio kiongozi.
Wewe mtu akitusi yule mamako utamfanya vibaya.
Kuna sheria.
Na wakati sheria inachukua mkondo wake,
Sheria haimaanishi una abduct mtu. Sheria inamaanishi unamdhulumu mtu.
sheria inapochukua mkondo wake, sheria inapochukua mkondo, unapata hiyo pointi.
Sheria inamaanisha mtu anapoteza maisha yake.
Sheria inapochukua mkondo wake, tusikue wa haraka wa kutupa na kuonesha kidole. Leo huyu kuulizwa kuhusu abduction, wewe unaongelea kwa sababu uko Kenya haujui chochote, unaambiwa tu ni narrative imecreatiwa ya kwamba mtu kaabductiwa. Unapata hiyo pointi?
Okay.
Kuna wezi ambao wanatumia bunduki kwenye hii nchi na nje ya nchi. Amekuja amepiga risasi familia mzima, akichukuliwa, akipotezwa, utaongea vile unaongea. Tuachie vyombo vya dola zifanye kazi yao na uhuru bila kuangalia, kwa sababu usalama yako kama raia iko kwenye vyombo vya dola. Lakini tukashifu kama viongozi, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, tuache kuogopa kusema ya kwamba nyinyi watoto ambao mmepewa nafasi kwenye jukwaa ya online kutusi bila kuweka hoja kwa meza, mnakosea. Na ndio maana mimi siogopi mtu yoyote shehe. Mimi siogopi mtu yoyote, siogopi Gen Z yoyote. Oh, Gen Z wataniweka kwenye jeneza, sawa. Lakini tuta point clear ya kwamba hamtakuwa irresponsible kwa kuchukua nafasi kwenye online media na kutusi watu mkidhania nyinyi ni watu. Oh, mnatitiwa. Oh, huyu Cassypool tunaenda kumzika, huyu Cassypool tunaenda kuweka kwa wewe unaniweka kwa jeneza, mimi nishakufa kitambo. Sisikii, sioni. Wewe ni mtoto tu mdogo ambao haujui chochote unafanya. Na ndio maana lazima walipie gharama hao wenye wanafanya hivyo.
Kulipia gharama ni kwenda kwenye uchaguzi kama hakuna intaneti. Kulipia gharama ni kwenye social media zinafungwa, hakuna uhuru, hakuna usawa. Tuzungumzie pia wasanii ikiwa jamii ambao hawakuweza.
Nitakwambia kabla hujamaliza, usionde kwa wasanii. Nitakwambia kitu moja kuhusu Amerika ambao nyinyi mnasifia sana, ambao mnanyimwa visa kila siku mkitaka kwenda. Mmeapply mara 20 hamjai pewa visa. Hata huko UK mmeapply visa hamjai kupewa. Ambao mnasifia Amerika sijui wapi, wenye ni wabeberu.
Mara mingi mmenyimwa visa, wenye nyinyi mnawasifia wanafunika madhaifu ya nchi yao. Leo hii tukiongea Amerika, kuna watu ambao wanalala njaa kwenye street za Amerika, lakini hautaisikia. Kuna watu ni ombaomba kwenye street, machokora mapipa, hautai kuona kwenye movie zao. Wanaonesha pale ambapo ni pazuri, ni promised land. Ukinyimwa visa unataka kukufa, uko na pressure, nimenyimwa visa, unataka kuanguka chini, sikupanga documents zangu vizuri, kwa sababu umeuziwa PR. Hapa wakati unachafua nchi yako, wanachukua haya mapicha sana sana. Nitajibu vike vikina, wale ambao unasema wanajiita the so called activist ni wapigaji tu kama watu wengine, wanakuja wanachafua, tumepiga picha, wamelala, damu inamwagika, wanavuta maokoto, wanapiga maokoto. Nitakurudia kwa kusema Amerika siku yenye kulikuwa kuna kitu inaitwa forced protest, walitumia njia zote kuguard nchi yao, wakatoa paka ma home guard. Hakuna mtu aliongelea kuhusu. Leo tuko na Palestina, Waislamu wenzetu wanachinjwa kama makuku, hakuna mtu anaongelea, hakuna hata mmoja ameenda kuchukua kamera kamulika huko. Lakini ikifika kwenye maswala ambao wao wako na interest, wanatumia hadi mandugu zetu kuonesha mapungufu na madhaifu yetu.
Pengine Cassypool, nijibu tu yes or no. Does it mean Cassypool uko against modernization, rise up of social media na Gen Z?
Online activism.
Yes.
Ninaweza kusema niko against hizo vitu zote ambazo umeongea. Modernization kama ni kuleta ushoga, I'm against it. Kama ni kuweka mtoto wa kiume na kiume wakuwe na kitu kimoja kimapenzi, I am against it. I am very much against it. Kama ni kufanya watu wakose mila na tamaduni, wakose kuheshimu viongozi wao, kuheshimu wazazi wao, I am against the modernization. Unapatia pointi? Kama ni kuleta umwagaji wa damu, I'm against modernization. I'm against it na naipinga sana. So niko against kila kitu, kwa sababu freedom of expression kwenye mitandao za kijamii inamaanisha uwe Cassypool, inamaanisha uwe rais wa nchi umweke kwenye coffin, inamaanisha utoe utupu na uchi ya kiongozi wa nchi, ndo kwa sababu inaitwa freedom ya kujiexpress kwenye online. Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa BBC anasema kwamba walichukua picha yake wakafanya AI inaitwa AI generated whatever, ambapo wanamuonesha ya kwamba anafanya pornographic. Do we have to support such things? I am against it 100%.
Hujajibu swali yangu kwa sababu tuliona uchaguzi Tanzania kulikuwa na hali sio sawa. Ukiangalia hakukuwa na internet kama sijakosea, alafu vile vile hakukuwa na uhuru ya kuongea. Nadhani wasanii vile vile tuliona mitandao kama siku 3. Inakuwaje kura zinahesabiwa na siku 2?
Kura zilihesabiwa na siku mbili kwa sababu kwanza hakukuwa na wapinzani. Watu wenye walienda kupiga kura wote walikuwa wanaenda kupigia Mama Samia Suluhu kura. Sasa hauwezi kusema kwamba kulikuwa ni jinsi kubwa sana ya kwamba wanaangalia opposition na wanaangalia upande mwingine. Ni kama leo Kido watu wako kukuja kupigia kura, tunahesabu imeisha. Hiyo ni number one. Number two, wakati kunahitajika kuzimwa kwa mtandao kama inaleta machafuko ya nchi, iko sawa, imekubalika, bora uhai na mali ya wananchi iko sawa. Ni juhudi ya serikali yoyote ambayo iko kwenye mamlaka kuhakikisha maisha ya watu na kuhakikisha mali ya watu iko sawa. Kama hizo ndo measures ambazo serikali zinaweza kuchukua, we support that. Izimwe internet, watu warudi back to order, we support that 100%. So hiyo yote tano tisa ni ya kwamba tuna support fully.
Kulikuwa na uchaguzi wa uhuru wa haki
Uchaguzi ambayo ilifanyika Tanzania ni ya uhuru na haki na demokrasia ilichukua kosi yake.
yake. Okay, tuzungumzie sasa.
Usije ukakufa hapa bila kunywa chai. Njoo, njoo mletee huyu chai hapo, aletea waandishi wa
Tuzungumze pia, unajua wasanii wa Tanzania ambao ni kioo cha jamii. Tumeona wasanii wengi ambao wana mamilioni ya wafuasi kwenye social media hawakuweza kupata fursa kuzungumza mambo yalivyokuwa kwenye ground.
yeah.
Nadhani inasemekana walikuwa wamekaliwa.
Ama unaweza ngojea tu kidogo, kwa sababu naona ndugu ako na maswali ya maswali ambazo aha.
Asante sana.
Yeah.
Wasanii ni vioo vya jamii, na tukizungumza sana wasanii wengi ambao tukianzia nchini Kenya, nakumbuka wakati wa marehemu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, marehemu Daniel Toroitich Arap Moi, nadhani alikuwa mtu ambaye tukiangalia kweli wasanii walikuwa wanamkosoa sana wakati wa Nyayo, na wasanii wengi ambao waliweza kwenda mbioni walienda exile kwa sababu ya uongozi wake. Watu walikuwa wanaamini alikuwa uongozi duni, ambao uongozi ambao ulikuwa sawa. Ukiangalia vile vile Tanzania, ukiangalia vile vile kwanza Uganda, tunamwangalia msanii ambaye ana nia ya kuwania kiti cha rais. Tumeona amekuwa akishikwa, akinyanyasa, akidhulumiwa, akifungwa. Mpinzani wa kitambo wa rais wa Uganda, Besigye amefungiwa mpaka leo hii, amewekwa ndani na hajapata kupata haki, na kuna kesi yake ambayo inaendelea. Ukivuka boda Tanzania, kuna watu ambao yes, Lissu alikuwa amewekwa ndani, kuna viongozi ambao mpaka leo hii walishikwa before wamekuwa ndani, na tunazungumzia ambao wasanii ambao kwa sasa walikuwa na uwezo wakaweza kuwazungumza vijana, kuongelesha vijana, kuambia tudumishe amani, walikuwa na fursa ya kuambia nchi, kusaidia nchi kupata utulivu, walikuwa na fursa kukosoa nchi, kwa sababu saa zingine pia sisi ni binadamu, naweza kuwa nakosea kama kiongozi, na ndio maana nahitaji opposition kuniweka on toes, on check, niweze kudeliver kama nilikuwa na manifesto kwa wananchi. Lakini tuliangalia wasanii ambao hawakuweza kusema kitu, ni wasanii ambao mpaka wananchi waliungana na kusema kwamba tuna wa cancel, tuna wa unfollow, tuna wa block. Tuliona wananchi wanaanza kuwa call out. Mpaka leo hii hakuna msanii kutokea Tanzania ambaye alisimama na kusema mambo haipo sawa. Tumeona wasanii kutokea nje ya nchi, hapa nchini nyumbani tuliona msanii Bien akitoa mpaka wimbo akiwahimiza Watanzania wakuwe na imani, wakuwe na nguvu, wanapitia changamoto. Tulimwona mpaka Davido akifanya video akizungumzia issue ya Tanzania, na international media imezungumzia, activism kutoka duniani wamezungumzia, viongozi wamezungumzia, na hata ukiangalia ile sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu, haikuwa na viongozi wengi sana, na watu wanataka kuulizwa hasa wasanii hali yao iko vipi? Wewe ni mtu ambao una ukaribu na wasanii, ulizungumza nao haswa, na mbona hawakusimama na wananchi wakati ambao wananchi walikuwa wanawahitaji? Kwa sababu ukiangalia nchini Kenya wasanii walikuwa wanajitokeza, wanaingia kwenye street na walikuwa na call out the government. Mfano Nyashinski, mfano Bien, mfano Bahati, na wasanii wengi ambao waliingia kwenye street. Mbona haswa haikuweza ku
Kwanza nitakurudia kwa kusema wale wasanii wa Kenya ambao walitoka kwenda kwenye street za Nairobi wakati wa Gen Z wote ni wanafiki. Na nitakwambia ni wanafiki kwa nini. And I want to dare you, waulize. Mimi niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana na hapa, wallahi bilahi, wengi tulikuwa nao State House wakikula, wakikunywa, wakichukua maokoto State House. Na hapa wallahi bilahi, wenye uliwaona penye walikuwa kwenye street, naweza waita moja mbili jina, watatu tu ndo sikuwaona kwenye State House. Na nakumbuka sana tulipokuwa State House tulikuwa na Rais William Samoei Ruto, wasanii walikuwa wamejaa. Watatu ambao hawakukuja wamesema wamekosa kukuja with apology, kwa sababu mmoja alikuwa na dada mgonjwa ambao ako hospitalini, mwingine alikuwanga na shughuli ambao ilibidi achukue ndege akuanga anakimbia South Africa, watatu alikuwanga amechomeka mguu. Lakini wasanii wote, na nataka ni wadare, I want to dare all the artists wenye walibeba mabango kwenye street za Nairobi wakisema Ruto must go, wakuja waseme ya kwamba hawakukanyaga State House ama hawajawahi kupiga simu kuomba waende State House ama wapewe maokoto. I want to dare them. Put it there. Mwenye atakataa nitawataja one by one na tutatoa paka picha zao. Number 2, wasanii wa Tanzania ni wasanii ambao wamejua jambo ambao Mama Samia Suluhu amewafanyia. Mama Samia Suluhu amehakikisha kwamba kwenye serikali yake kuna msanii bora zaidi ambao mnamjua, Mwana FA, mzee ambao anapiga hip hop hakuna kumshinda, ambao ako kwenye baraza la mawaziri kama naibu wa waziri wa mchezo. Mama Samia Suluhu kwenye baraza la mawaziri amehakikisha kwamba Kuna wasanii ambao wako pale. Mama Samia Suluhu ndo wa kwanza kuhakikisha kwamba wasanii wa filamu wametolewa, wameenda nje, kuhakikisha wameenda kuangalia vile watafanya exchange program, warudi wafanye. Haya, kuna mkopo ambao ilitolewa ya wasanii ambao Mama Samia Suluhu aliwapea ya kwamba una rekodi unafanya nini, njoo uchukue mkopo, ukishafanya. Leo hii tunasikiliza bongo music kushinda hata music za Kenya. Wachana kuongea kuhusu wasanii wa Kenya, hamna msanii Kenya hapa. Wasanii wa Kenya na unafiki yao na kupitia Gen Z na unafiki kujifanya walijifanya wakarudi State House, hamna msanii yoyote. Na kurudia, hamna msanii yoyote. So ningependa kusema hivi, wale ambao wanasema wasanii wa bongo wa kusimama na wananchi, walitaka wasimame na wananchi kivipi? Ila hali wao wana ushuhuda Mama Samia Suluhu amewasaidia kwenye tasnia ya mziki. Wasanii wa bongo nusu yao, I mean idadi kubwa sana ni mandugu wetu kwa imani. Hawajakuwa wanafiki kiasi kwamba wanaweza kuenda kukosa inaitwangaje? Kukosa being ungrateful inaitwaje kwa Kiswahili? Kukosa, watakuwa wachoyo wa radhi kwa kuenda, kwa sababu wanafuata mkondo fulani, waende watusi mama ama waende waandamane ama warudi upande wa wananchi, kwa sababu ya kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wanawapressure kwenda against mama. Tutarudi kwa ufupi, nikuulize, Diamond Platnumz, watu wangapi wamemunfollow?
Ampoteza wafuasi vile vile, wafuasi wengi sana,
Amewapoteza wangapi? Sema idadi. Wewe ni mwandishi wa habari, ukuja na facts na numbers. Amepoteza idadi ya wangapi?
Over 100,000.
Amepoteza 100,000 followers. Haya, Diamond more, tuwape 200,000.
more than 100
Amepoteza 200,000 followers. Ana watu wangapi ambao wanamfollow?
mamilioni.
Milioni.
Milioni ngapi? Kuweni na idadi hapa. Nyinyi waandishi wa habari mnakuwa na facts.
Over 2 million.
Over?
Over 2 million.
Umekosea, we hujui wana wangapi wamemfuata. No maana uko na mobile, nataka nikupe fact.
Hatuzungumzii ana followers wangapi, tunazungumzia wakati wa Tanzania, ndugu zake, jamaa yake, familia yake, ukoo wake walikuwa na muhitaji, azungumze, asimame, aseme mambo haiko sawa.
Shehe, ninakupa fact, tunaongea. Ni juhudi yako ya kugoogle. Loel, wako wafuasi wangapi wa Diamond Platnumz? Waangalie, nipe facts na namba. Nataka kujibu kulingana na fact.
Mimi Diamond simfollow,
Mimi nataka nikupe facts ambazo ziko. Wangapi walimunfollow na wangapi wako na yeye. Na ndio nataka nikujibu na facts kwa sababu mko haraka sana wa kupiga fulani wamtaki, watu wamtaki. Nataka nikupe fact mdogo wangu, nisikilize. Because sisi ni wazee wa fact. Wangapi wako kwa jumla? Sasa ako na wafuasi milioni 18, 18.7 million.
Followed by 100 and followed by 150,000.
Wamemunfollow 150,000. Inamaanisha nini? Inamaanisha idadi ya watu ambao wanapenda Mama Samia Suluhu ni wengi kushinda wenye wampendi.
hawezi jumlisha na msanii mmoja.
Unapatia pointi? Ninakurudilia kwa kusema hivi.
Si Watanzania wote wako kwenye social media Cassypool, si ni watu ambao tumesoma.
Ninakurudilia kwa kusema hivi. Ninakurudilia kwa kusema. Ninarudilia kwa kusema.
Haimaanishi unamfollow Diamond, haimaanishi unamsupport mama, haimaanishi unamsupport Lissu, inamaanisha unamfollow.
Na ndo maana nakurudilia kwa kusema wewe, yes, ndo nakurudilia kwa kusema
Na kumbuke Diamond hakufollow na wananchi wa Tanzania peke yake, dunia mzima.
yes, dunia mzima.
Yeye ni kioo cha jamii.
Yes.
Huenda maybe usikuwe surprise 10% ya 18 million ndio wanatokea Tanzania.
Hamna. Watanzania wanapenda wanamuziki wao. Watanzania wanapenda watu wao. Ndo maana siku zote wasanii wa Tanzania wanakuwa nambari moja kwa kusapotiwa. Nitakurudia kwa kusema hivi. Wakati CMB Cashman Prezzo alikuwa kwa Big Brothers Africa, wenye walimpigia kura na mapenzi na roho yote ni Watanzania. Ila hali wanafiki wa Kenya walikuwa wamekaa tu kuongea. Wapatie pointi. Nitakurudia kwa kuambia hivi.
Naam.
Haya yote ambayo yanawekwa kwenye mitandao za kijamii ni ya muda tu. Diamond Platnumz anabaki kuwa msanii namba 1 Afrika Mashariki. Na uchochezi ambao mnasema hapa Kenya ni kwa sababu wivu ya wasanii wa Kenya wako nayo, wamechukua nafasi hii kwa sababu wameona Simba kuna vile.
Hatuzungumzii Diamond peke yake, tunamzungumzia wasanii wa Tanzania.
Narudia, naongelea kuhusu wasanii wa Tanzania bado wanapendwa na Watanzania. Uchochezi ambao inatoka ni kutoka Kenya. Mbona watu wasanii wa Kenya ndio wanaongea? Wewe umesikia msanii wa Tanzania amesimama aka point fingers at Diamond? Umesikia msanii yoyote wa Tanzania amesimama akasema wewe mbona Diamond mbona hujaongea? Sio wasanii wote wako kwenye serikali. Kuna wasanii ambao wako nje ya serikali wajaongea vibaya kuhusu Mondi. Wasanii ambao wanaongea kuhusu Mondi vibaya ni wasanii kutoka nchini Kenya ambao wako kwenye vitanda zao za mauti ambazo ni vitanda za tasnia ya muziki, wameishiwa ya sanaa. Na ndio unaona mtu anajitokeza kama mtu anafanyaga pranking.
Sio msanii anajiita msanii, anaenda anasema ya kwamba Diamond hajafanya hivi. Haya, kuna msichana mmoja juzi nimeona anaongea anasema mbona Diamond asiongee? Watu ambao wameisha kisanii, wenye kwenye vitanda za mauti. So naweza kurudia kwa kuambia hivi, Watanzania wanapenda wasanii wao sana. Haya yameisha. Diamond anarudi, Harmonize anarudi, wasanii wa bongo wanarudi, mziki itachezwa, mziki ni dawa. Na usidanganywe kwa wale ambao wako kwenye mitandao. Juzi tulikuwa na promoter mmoja akiniambia anataka kumleta Mbosso pale Eldoret. Mbosso atakuja, watu wanamngojea. Promoter anaambiwa kila siku, lini unaleta Mbosso? Meru tumekuwa na Tanashati, mpigie Tanashati simu. Watu wanauliza lini Harmonize na Diamond wataenda Meru? Kelele za mtandao ni kelele ambazo tunazijua ni za zinaitwa parrot ama kasuku. Mtu mmoja mtandaoni anakanga ni mtu watu 1000 wamepiga kelele. It will come back to normal. Watarudi, watafanya nini? Wasanii wa Kenya wa pull up their socks. Wawache kuweka mapua kwa vitu za ambazo zinaendelea huko Tanzania wapi, wafanye mziki. Wawache kufanya ati wanafanya ma challenges kwenye TikTok, wafanye mziki. Na kama wameisha kimziki, waseme wameisha kimziki, wasaidiwe.
Cassypool, since naona ungetaka kueducate watazamaji basi, since hiyo ndo ninaona ni path ambayo unaenda. Juzi niliona kuwa ulisema institutions zina role za kuplay in order to ensure peace, not only in East Africa but pia countries zote ambazo tunajua. Basi what role should these institutions play to make sure basi we still have peace?
Kwanza Tanzania kuna amani?
Tanzania kuna amani. Karibu Tanzania. Hakikisha umetembea Tanzania, mbuga za wanyama zinafanya kazi vizuri, mishikaki ziko kama kawaida. Ukienda Arusha kuna mishikaki za sungura.
Watanzania nawajua ni watu wa amani.
Hakikisha Tanzania kuna amani tele.
Nimeuliza swali, kuna amani Tanzania?
Tanzania imerudi back to normal. Wale ambao walidhania walitakia Tanzania kuanguka chini, Tanzania tunawaambia poleni sana. Wale waandishi wa habari ambao ni magumba, wana watoto wakidhania wataenda kuharibu nchi ya Tanzania, waambieni pole sana. Waende waulize Mera, vile wanaulizanga Mera, I just confirm with Mera. Shame on you Mera. Tanzania is back to its feet. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Watanzania wanajua nchi yao ni kubwa sana kushinda mwandishi wa habari ambao ako na kipara na ako na ndevu. Wanajua Tanzania ni nchi bora sana kushinda mtu ambaye ni mwanaume anapaka lip balm, ambaye ni kichongo ama mchongo wa wabeberu, anapaka lip balm. Mtoto wa kiume anapaka lip balm na kunyoa kipara na kuchana ndevu, gumba ambaye azai, ambaye anataka kuangamiza watoto wa watu kupitia uandishi wake wa habari. Mwambie ashindwe na alegezwe. Tanzania imepata amani, na sisi ni juhudi yetu kutangaza amani. Tunajipiga kifua ya kwamba Tanzania ya sasa ni Tanzania ambayo iko na amani, imeshinda mahawara ambao walikuwa kwenye mitandao wakichochea nchi, imeshinda
Nadhani tuzingatie lugha sahihi kwenye interview.
watu wa michongo. Okay. I withdraw my statement.
Vile vile tusiwaweze kuwajumlisha watu ambao hawapo kwenye interview. Hiyo ni kauli yako na kauli ya kwako hiyo.
Nimetaja mtu she? Nimetaja mtu she?
Lakini kwa kweli Cassypool, kuna vitu ambazo hazipo sawa, kuna vitu ambazo hazileti shangwe, kuna vitu ambazo Watanzania mpaka leo hii bado wanashangaa, iweje mama mwenye nchi, mama kiongozi, mama wetu hawezi kuwafanyia vitu ambavyo siko sawa, kwa sababu tuliona polisi walitumia force. Kuna maisha ambayo Watanzania, kuna watu ambao walipoteza maisha mpaka leo, na zaidi inasemekana zaidi ya maelfu watu ambao walipoteza uhai. Kuna watu mpaka leo biashara zao hawana. Kuna watu ambao leo wamekata tamaa na uongozi wa mama, wamekosa imani na serikali. Na hii yote ni kutokea kwa watu ambao wanazungumza issue ambayo haiwahusu, wanazungumzia issue ambayo hawaelewi. Unajua, hauwezi zungumzia shida ya jirani kama hujaishi na jirani. Kweli hauwezi zungumza sana kama haikugusi wewe mwenyewe. Nadhani Watanzania wana haki ya kuzungumzia. Cassypool, kwako yes, ni vizuri unazungumza, lakini pia tumeona kwenye mitandao, tuna macho, tunaona kweli biashara zinafungwa, watu wanapoteza maisha na sio kitu sawa. Kwako ni haki imekuwa sawa, kitu ambayo Watanzania walipitia na mpaka saa hii kuna watu ambao wanapitia na maisha saa hii haipo sawa vile unazungumza, unasema kwamba Tanzania imerudi sawa.
Tunakashifu sana yale ambayo yalifanyika, yalifanyika. Hatuwezi kugenga yajayo. I mean, tuwezi kugenga yaliyopita, tunagenga yajayo. Na ndo maana mama ali introduce kitu inaitwa reconciliation, na akasema ya kwamba tunaomba msamaha kwa jambo ambayo imefanyika, na maadui wa kutoka nje ya nchi walijaribu kuteka nchi, lakini kwa kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayazuia, na ndo maana akaintroduce kitu inaitwa reconciliation.
Aliomba msamaha vile vile.
Reconciliation ni mawiano, ili mkono yake ifikie wananchi. Hatuwezi rudisha maisha ambayo imepotea, ila tukusema pole. Uliona mama ali release over 1000 watu zaidi wale protest nini wafungwa ambao walikuwa wameenda kwenye maandamano, aliwa release unconditional over 1000 na akamwambia nendeni nyumbani. Ilifanyika, ilifanyika, lakini tunaanza kujenga nchi upya. Na kupitia haya maneno, juzi nimekuwa nikiona kwenye mitandao za kijamii na vyombo vya habari ya kwamba kuna initiatives ambazo zinatengenezewa vijana jinsi wanaweza kuhakikisha kwamba wamepata michongo zao na wamerudisha maisha yao back to normal kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu. Na mimi kama mtazamaji na mpenzi wa serikali ya Mama Samia Suluhu, nimeona kwanza nimpe pongezi na nimpe hongera ya kwamba after reconciliation also amejaribu ku create employment for young people. So wanapo heal pia wanajua ya kwamba kuna ma initiative ambazo zimeanzishwa, na hii ni jambo ambao yeye kama kiongozi amefanya, tunamshukuru, na moving forward mambo yatakuwa tofauti.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Pengine tu Cassypool, generally about Tanzania, what's the way forward sasa, since unasema wasiende maandamano, wasi multi wale wanaitwaje akina Tundu Lissu, pengine wasifanye ambacho wanafanya. What's the way forward?
Upinzani.
What's the future? Our Gen Z wafanye nini?
Sababu maandamano mnasema imekuwa sponsored na watu wa nje, kuna Watanzania ambao wanaishi ng'ambo, inadhaminiwa, wana maisha mazuri, wameweka pesa, wamewalipa hawa waingie kwenye streets.
Yes. Advice yako ni gani, Cassypool?
The future ya ili kusitokea na jambo kama hili tena ya umwagikaji wa damu na vijana wetu kukosa kuingia kwenye kukosa inaitwa itikadi ama kukosa tabia yani mzuri.
Nidhamu.
Kwanza ningependa kuomba viongozi wa dini wahakikisha kwamba wamelisha watoto wetu maadili na neno ya Mwenyezi Mungu. Wakati unapokuwa na fear ya Mwenyezi Mungu, kuna vitu unaogopa kufanya. Kwanza tupeane, alafu pia wazazi inatakana tu pull up our socks, tukuwe na nafasi kwenye jamii ili tufunze watoto wetu jinsi ya kuheshimu na kuheshimu Mwenyezi Mungu na kuheshimu pia viongozi, na pia tukuwe na wanasiasa ambao ni kioo cha jamii pamoja na wasanii ambao ni kioo cha jamii, ambao sio wa kuchochea tu kwa sababu wanataka umaarufu ama kwa sababu wanataka likes ama kwa sababu wanataka following. Utapata kupitia haya maneno ambayo yalifanyika, kuna watu walipata following kubwa kwa sababu ya kutusi viongozi. Utapata kupitia maneno yalifanyika leo hii, mtu ambao is unfit to be on social media amechukua advantage ya kupeana news ambao haifai kwa sababu anataka kupata following na anataka kupata umaarufu. Utapata kiongozi wa kanisa anataka umaarufu na anataka pia kupata following. So ni wajibu wetu sisi kama wanakanda Afrika Mashariki, kila mtu achukue jukumu yake kwa nafasi yake kwenye jamii kuhakikisha ya kwamba ametekeleza wajibu wake. Kama wewe ni kiongozi, tekeleza wajibu ya kweli. Kama wewe ni kiongozi wa dini, kiongozi wa siasa, mzazi, fanya, tekeleza wajibu ambao inafaa. Na pia viongozi ambao wako kwenye serikali kuhakikisha kwamba kuna measures ambazo ni very how do I call it, very expensive measure, kuangalia mitandao za kijamii. Ulisikia juzi Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, baba wa Afrika Mashariki, alisema ya kwamba online should be owned by the government, kwa sababu kuna vitu ambazo zitakuwa controlled ambazo zitahakikisha kwamba wale ambao wanatoka nyuma wasipate information ambao ni tofauti.
Online imewachiliwa tu, watu wanaweza kuongea, wanaweza tuma vitu wenye wanatuma, inaweza fanyika vitu yenye inafanyika, watu wanaweza kuongea vile wanataka, mitandao za kijamii zinatumika vibaya. So ningependa washirikiane kwa pamoja kama viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba online media inakontroliwa na serikali, sio koloni, ila tu ni kuguide watoto wetu, kuwapea guidance, kwa sababu tunataka generation ambao sio mdala kiuno, ni generation ambao iko responsible, ni generation ambao inaweza kujua kutumia mitandao za kijamii kwa njia ambayo ni bora, sio njia ya uharibifu.
Hii sio ukoloni mambo leo.
Since umejiita East Africa One na unasema wewe ni balozi kwenye hizi nchi ambazo ziko kwenye East Africa. Tukiangalia kwenye economy, what's the economy base kwenye East Africa? Na especially hii Kenya yetu, role gani ambayo ina play kubwa sana katika economy base ya East Africa?
Kenya ndo hub ya economy ya East Africa, na ndo maana unaona siku zote hakuna siku zote Kenya inabaki kuwa number one. Nilisema juzi na nikasema kupitia mitandao nikifanya press conference ni ya kwamba Kenya inachangia economy kubwa kwenye Afrika Mashariki na inachangia pia security kwenye Afrika Mashariki. Nitakwambia Kenya ndo hub, unapata wawekezaji wengi wanatoka Kenya. Uliona juzi mwekezaji ambaye anaitwa Devki alienda kufungua kiwanda kubwa sana pale Uganda. Leo hii vile tunakuongelesha, mabenki, financial institutions ambazo ziko kwenye nchi ya kanda ya Afrika Mashariki zote zinatoka Kenya. Watu ambao ni investors wakubwa wanatoka Kenya. So wakati nchi jirani zinaumia, pia Kenya tunaumia, kwa sababu sisi ndo the hub ya economy na ndo the hub of security ya kanda ya Afrika Mashariki. So ni wajibu yetu sisi kama Wakenya kuhakikisha ya kwamba majirani wetu wasiumie kwa kupitia vitu ambazo hazifai, kwa sababu tusicheke tufurahie majirani wanaumia, ila hali pia sisi tunafanya nini? Tunaumia. Nilisema port ambayo ni ya Mombasa ina serve saa hii Uganda, ina serve Rwanda na ina serve Congo na ina serve Sudan. Wakati hizo nchi zinateketea moto, sisi tunapata wapi cha mtume? Leo hii tuko na mainvestors wa financial institution ambao wako Tanzania, tuko na wakulima ambao wanalima huko Mbeya, tuko na watu ambao wamefungua mahoteli, tuko na watu ambao ni technocrats ambao ni wa IT wa wapi wanafanya kazi huko. Leo hii Tanzania ikichomeka, sisi tunaumia kama Wakenya. So ni juhudi yetu sisi kama Wakenya kuwajibika na kuhakikisha kwamba maswala ya security, maswala ya economy ya nchi ambazo ni jirani ziko stable, kwa sababu sisi ndio the hub of economy, na sio only in Kenya, I mean East Africa only, we are talking about even East and Central Africa. Nitakwambia kwa ufupi, mbona wasanii wote ambao wanatoka, mbona wasanii wote watu wanasema Nigerians wako wengi sana, wanaweza kumudu wasanii wao, mbona wanakujanga East Africa kutafuta show? Na ndio maana ninataka hata kuambia serikali ya Mama Samia Suluhu, huyu msanii ambaye anaitwa Davido apigwe kitu yenye inaitwa ban kubwa sana.
Ah, that's cool.
Davido apigwe ban, akiingia airport ya Tanzania ashikwe, awekwe ndani.
Amefanya nini?
Kwa sababu gani? Wewe Mnigeria ambao unakuja kuchukua hela zetu, sisi hatukuji Nigeria kuchukua hela yenu. Hakuna wasanii ambao wanatoka huko wanaenda kuchukua hela Nigeria kufanya mashow. Wao wanakuja Tanzania kufanya show, wanakuja Tanzania, Kenya kufanya show, wanaenda Uganda kufanya show. Wakati unaona nchi inachomeka, hauwezi kuwa wa kwanza kuchochea kwenye hiyo nchi, ila ni kuambia wananchi wa hiyo nchi tunataka amani, kwa sababu nchi ikichomeka wewe hauna cha mtume. Lakini unapokashifu uongozi wa nchi ambao imekupa nafasi ya wewe kwenda kuperform na kuchukua maokoto kutoka kwao na kwenda kuongezea chumvi na kitunguu na Royco kwa kuambia watu ya kwamba hii uandamanaji ni kitu mbaya, ni kitu mzuri sana, wewe unafaa kubaniwa kwenda kwa nchi hiyo. Na mimi naomba taifa na serikali ya Mama Samia Suluhu, msanii ambaye anaitwa Davido ama msanii yoyote ambaye alichangia kwa uandamanaji ya watu kwa kuwachochea, ama kiongozi yoyote wa kisiasa kutoka ndani ya Kenya, kutoka Uganda, kutoka Sudan, wewe ni mwanasiasa na ulichangia machafuko Tanzania, wewe ni msanii ambao umechangia machafuko Tanzania na uko hii Kenya, mark them, arrest them na waweke ndani.
Ukizungumzia hiyo swala yako, vile vile tulimwona Eric Omondi ambaye aliwahimiza wasanii wabaki kuwa wasanii kwa sababu maisha utakumbukwa kama msanii, na akaambia wasanii ilikuwa sawa na ni sawa, ni haki yao kama wasanii kuongelesha jamii na kutetea haki ya Watanzania.
Kwanza nimwambie Eric Omondi, He has no moral authority kuongelesha msanii yoyote wa Bongo kwa sababu yeye sio msanii ambaye ameachieve chochote. Eric Omondi ametengenezwa na Watanzania, ni mchongo wa Tanzania, ametengenezea riziki yake Tanzania. Kama serikali ya Tanzania haingekuwepo, angetengeneza riziki yake Tanzania. Wakati unaona wasanii wa nchi fulani wametii na wanapenda viongozi wao na wanataka nchi yao ikuwe na amani, wewe kama umeharibika hapa Kenya na una tabia mbaya, hauna moral authority ya kuambia wasanii. Eric Omondi ana moral gani ya kuadvise nani kwa wakati gani? He has no moral authority. Labda advice watoto wapumbavu majenzi kama yeye. He has no moral authority ya kuadvise watu ambao wana akili timamu.
Eric nadhani sio Gen Z.
Utampimanisha Eric Omondi na Diamond? Utampimanisha Eric Omondi na Harmonize? Utampimanisha Eric Omondi na msanii anaitwa Mbosso? Utampimanisha Eric Omondi, labda umpimanishe na Lava Lava.
Eric ni mchekeshaji, wale ni wasanii.
Unapatia point? Tunasema art ni art. Unapatia point? Yeye hasija akakuja kwenye mitandao za kijamii. Yeye anafaa kuambia Watanzania pendeni nchi yenu kushinda mboni ya macho.
Alihimiza upendo, alihimiza amani.
Unapatia pointi? Lakini asishinikize wasanii waende waongee jambo ati kwa sababu wao wamezoea kuandamana hapa na kutoa mashati hapa town na kupanda mafarasi na kupigwa tear gas apeleke Tanzania. Wasanii wa Tanzania ni wastaarabu, wana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaongea kuhusu Mondi, ni ndugu yetu kwa imani, anapiga swala zake tano. Sasa yeye kama ana tabia mbaya asifundishe wale wasanii wa Tanzania. Wanajua pale Mama Samia Suluhu amewatoa, wanajua kitu ambao Mama Samia Suluhu amewafanyia. They should shut up.
Kama mchekeshaji, rais wa uchekeshaji alikuwa na haki kuzungumza.
Okay, Cassypool. Moving on. In Uganda, you've had sudden interest with General Muhoozi. You've been praising him a lot. Why sudden interest on this leader, General Muhoozi?
General Muhoozi is the next president of Uganda.
Why do you think so?
By the grace of Allah. He's loved by many. So many people love General Muhoozi. His leadership is known across East Africa. He has contributed a lot. As I said earlier, he has played a very big role, a vital role in peacekeeping, especially in East Africa region. He has demonstrated his good leadership. He's not like the other candidate that is being supported by our brother here, Kido.
I don't support anyone. Ni mwandishi wa habari tu. Me, I don't support anyone. Just to correct you, I don't support anyone.
You don't support it. Yeah, so you don't work for anyone, you don't support anyone.
Yes, I don't work for anyone.
But I'll be very honest with you, is that he has demonstrated his leadership. You cannot compare a former musician and a weed smoker, a person who has never even led, he has not given leadership to his family, to become the next president of Uganda. How can you even compare His Excellency Yoweri Kaguta Museveni with a former musician who has not even gotten rid of the way he's walking, his walking style? He's like a teenager who is trying to show off and pleasing women, those teenagers, girls around him. We talk about a leader who understands leadership, not only in his country, but in East Africa region. Therefore, today, mark my words and write down, the next president of the Republic of Uganda is Badman General Muhoozi.
Okay. And why sudden interest in Sudan?
Of course, Sudan, I come from Sudan. I'm a Sudanese. I am a Sudanese, and my home is Bahr el Ghazal, a place called Wau. And that is my home. Whenever I see a Sudanese, I see my brother. I see, they're my brothers. And I've had that opportunity to mingle with young leaders. Some of them grew up in Kenya, like Engineer KM, Engineer Kat KM City, who is the current, also is a manager at Juba International Airport. And such young people, such vibrant young leaders that have done so much for their countries. And I'm looking forward. I told you even before we even came sat down here, told you before that This is a young man who grew up in Githurai, schooled in Githurai, went back to his country, and he has done a lot for his country. And I wish him well. I know one day in future, definitely he'll be a minister, he'll be a vice president. And write it down, because I'll be campaigning for Salva Kiir, His Excellency Salva Kiir, the coming general election, because I'm not doing because of Sudanese, but because of my country. I've told you I'm a Sudanese and I have to support my country.
Ongelesha wa Kenya, ongelesha East Africa, the floor is yours.
Na uombe msamaha wa Tanzania.
Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru mandugu zangu wa Tanzania kwa kuonesha kwamba nchi ni bora kubwa zaidi kushinda viongozi, kushinda wachochezi, kushinda wanahabari ambao wametumwa na wabeberu, kushinda watu ambao walikuwa na nia mbaya na nchi ya Tanzania. Mumeonesha dunia mzima ya kwamba mnapenda nchi yenu sana na mnapenda kiongozi wenu sana. Majirani ambao walitumika vibaya kwa kurusha vipepeo ambazo hazifai na kuonesha dunia nchi ya Tanzania ni tofauti, mumewapa aibu kubwa sana kwa kuto kuenda maandamano na kwa kupenda nchi yenu. Palipopote mwanzilishi wa nchi hayati Mzee Mwalimu Nyerere, rais baba wa taifa, atakapokuwa ana furaha sana kuonesha kwamba, kujua ya kwamba mumependa nchi yenu na mumerudisha nchi yenu back kwa ile nchi ambayo imejulikana kama nchi ya amani. Siku zote msisikilize za watu. Na kwa wale wachochezi ambao walikuwa hapa Kenya wakichochea machafuko nchini Tanzania, mmepatwa na aibu na msidhanie mko vizuri, kwa sababu Afrika Mashariki ni kitu kimoja. Time will catch up with you. Na hii ikuwe funzo kwa Wakenya ambao ni wale madogo wanaleta furugu. Watanzania wameonesha, madogo wa Tanzania wameonesha nchi yao ni kubwa kushinda wao. Walijua wameteguka pale pamoja, lakini wameamuka, wamepiga vumbi na wameendelea. Pendeni nchi yenu kushinda viongozi wenu. Pendeni nchi yenu zaidi kushinda vitu vyote na muichunge kama mboni ya macho. Nikimalizia ni ya kwamba hongera sana Mama Samia Suluhu kwa kuunganisha nchi pamoja, kwa kuleta amani kwa nchi ya taifa, I mean taifa ya Tanzania. Tunakupenda, tunakudhamini, unabaki kuwa mama wa Afrika Mashariki. Moving forward, tutazidi kukusupport, tutazidi kusimama na wewe na tutazidi kuonesha na kuambia dunia mema ambao umefanyia Tanzania pamoja na Afrika Mashariki.
Kabisa. And thank you so much for watching. That has been One on One with East Africa One by the name Cassypool. Let us know your thoughts down below. What do you think about the discussion that we've had? But till next time, bye-bye. That has been Vicky Vikina and Silva Kido from SPM Buzz.
Vile vile tueleze kauli yako, unakubaliana na Cassypool, hali Tanzania iko vipi? Na kama unatutazama kutokea pande zote za dunia, tuandikie kwenye comment, unatazama ukiwa wapi? Huenda ungependekeza tumuhoji Cassypool next time, tumuulize yapi, na kama vile vile uko na maswali ambayo inakubana ungetaka tumuulize kiongozi wako wa East Africa, tuandikie hapa hapa. Asanti, endelea kuitazama. Shukran.